Good morning. Muko poa? Kwa majina mimi naitwa Derito Steven. We are going to have a master of ceremony, but I wanted to make some changes. Hii board, taga yourselves.
Ni lazima to make sure kwamba hatuko chini ya 100 million. So tunafaa kuwa tuendelee, tunataka sisi tukue one of the biggest SACCOs yenye inaweza meza hizi SACCO dogo dogo. Bwana asifiwe. Si ndio? Si iko kwa mdomo yetu ile kitu tuna confess we get, si ndio? Kwa hivyo tunataka kuamini kwamba UNISA tumesikia kwamba SACCOs zinaweza anza kukua merged. So sisi tunataka tukue ile SACCO yenye meza, eh? Hizo zingine ndogo ndogo. Mbarikiwe sana. Thank you, Mr. Chairman.
Finally, before I introduce the first speaker today, I want to introduce to say the DCO, Bwana James, just simama and you wave. I have a gentleman here. This gentleman, he has written books. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 books. Ameandika vitabu 10. Ni nani amemaliza kusoma kitabu kimoja hii mwaka? Ene. You are a writer. Haya, wewe sitafanya. If you are a writer, wewe unasema, where else? Ni gani hiyo, madam Lucy? Umesoma kitabu gani? How to be Rich Quick. Daktari, imeandikwa na nani hiyo? Edi alisoma. Napoleon Hill. Who else mwenye amesoma kitabu? Haya, utachukua 500 kwangu. You have done a good work. Madam Lucy, you have done a good work. Utachukua 500. Si ni sawa? I'm encouraging you, we read the books. They are very, very important. This gentleman is called Dr. Stanley Karanja Kamau. Tumesikizana na yeye. Jina Stanley tunamuita Sunday. Kamau ndio inakura, Karanja ni ya kule ushago. Sawa? Mimi yangu naitwa Stephen Theuri Nderitu. Theuri ni ya kule ushago. Stephen ni ya Sunday, Nderitu ndio inakura. So there is some similarities. This gentleman is the CEO and the founder of Family Matters Center. He provides mentorship, counseling, and a series of recruitment and groups. This gentleman ni msomi. He is a life coach, transformational speaker. He is a facilitator, just but to mention a few. Apart from that, this guy has done a degree in education. He holds a certificate of something to do with conflict management, a certificate in drugs, so many things he has done. So guys, allow me to invite Doctor, Daktari, na kuitwa daktari huku umesoma, Dr. Stanley Karanja Kamau.
Na wasalimu nyote, hamjambo. Nisalimie, tunajua leo ni Sunday. Mungu yuko ama ni gani? Salimia mwenzako, mwambie hata wewe kumbe ulikuja, muulize tu kumbe hata wewe ulikuja. Na kuna wengine hawana kofia ama ni vichwa kubwa. Muulize mbona huna kofia kama wengine? Unajua kuna watu wanakuwa na vichwa kubwa sasa haiwezi toshea. Wengine wako na vichwa ndogo, sasa kofia kana kuwa kakubwa. Nataka kuchukua fursa hii nimshukuru mwenyekiti wa UNISA SACCO kwa sababu ya kunialika ili nikuje tusemezane kwa masaa kidogo.
Ambayo itatusaidia. Kwa jina langu vile mnaambia, naitwa Stanley Solomon Karanja Kamau. Kazi yangu ni kufundisha, giving people information ili waweze kuelewa. Tunaambiwa mahali pamoja watu hupotea kwa sababu ya kutojua. Ama namna gani? Yeah, hata saa zingine pesa inapotea sababu haujui vile utafanya nayo, ama namna gani? Yeah, so nataka tuongee kwa njia fupi mambo ambayo itatusaidia katika hii SACCO ambayo nasikia inaitwa Unique what? Savers. Yeah, Unique Savers. Na tuliambiwa hii Unique Savers, our job is to do what? Say a saving today, a peaceful mind. Lakini leo tulibadilisha hivi. We want to have a peaceful mind always. Ama namna gani? Sababu kesho saa ingine haifiki. So tunataka kuwa na peaceful mind today and always. Today, tomorrow and hebu shika kichwa yako useme peaceful mind today. Wewe peke yako pale nyuma na kuona ushiki pale kwa kona. Haya, peaceful mind today, tomorrow na uoge and always. Hebu jaribu kuuza kitu hapo iko karibu na wewe, mwambie peaceful mind. Na ufinya finya, mwambie peaceful mind. Wewe shika kichwa ya mtu wewe. Umwambie na kuombea peaceful mind today, tomorrow na uguzaguza kama paka and always. Eh? Peaceful mind dead. Unajua katika hii maisha kila kitu inaanza wapi? Kwa kichwa. Ambia wenzako kichwa. Ikitoka kwa kichwa inaenda kwa moyo. Inasemanga head, heart. Let's go. Ikitoka kwa heart inaenda kwa heart. Yeah? Kichwa, moyo, mkono. Twende. Sababu kama uko na shida kwa kichwa, hata roho itakuwa na nini? Utakuwa na wasiwasi, si ndio? So you have to conceive the idea in your mind. From your mind it goes to your heart. And what is in your heart will always go to your, let's say together, head, heart, hands. Hands, heart, head. Ambia mwenzako kongosete, ngolosete, mokosete. Wewe ni nini kwani umesahau? Kongosete. Sema kongosete. Ngorosete. Mokosete. Kongosete, ngorosete, mokosete. Makofi, kongosete. Mokosete, hey, kongosete, ngorosete. Aiya, mokosete, ngorosete, kongosete. Wewe, mbona unachanganyikiwa? Everything begins where? In the head. Then it goes to the heart. Then from the heart it goes to the... And that's why we are here today. To make sure that money comes first in the head. Then from the head it goes to the heart. Then it can come to the hands. And that's why I'm here to help us to make sure that that happens. So we are going to talk about money matters. Let's together, money matters. Let's declare money matters. Money matters. You cannot just stay in this world without money. Money, hata leo ni Sunday. Kuna mjamaa mmoja alikuwa katika wafuasi wa Yesu na alikuwa kwa disciples. Alikuwa anaitwa nani? Judas. Kazi yake ilikuwa ya nini? Ya kuchukua pesa. Even Jesus knew money. Yes. Na huyo jamaa alikuwa anaangalia mahesabu saa ingine. Kuna mama alienda kuosha Yesu miguu akasema, "Hiyo bia. Sio ni twate." Because he looked at the money that was spent. He said, "This money is a lot." So I want to tell you, my brothers and my sister, money, inua mkono useme money matters. Money, kama hungekuwa na pesa, ungelipa gari ya kuja hapa? Si ndio? Money does what? Matters. And I want us to talk about today basic principles of investment and what? Investing. Na tutoka hapo tuongea about coming up with viable business ideas. And number three, tukipata nafasi, we are going to see how to navigate through the challenges faced by what? Businesses and the changes that the business undergoes. Tukipata nafasi, tutaongea hayo mambo yote. I want to tell you today, the lack of money is the root of all evil.
Angalia mwenzako na ukodolee macho, mwambie the lack of money. Murutire ritho, mwambie the lack of money is the root of all evil. Kwaga mbia nĩkuo gũtũmaga andũ mahũrwo ngeta. Are we there? The lack of money is the root cause of all. Why do people break into people's homes? Because they lack. So if money was there, what will happen? Evil will go. So we need to know how to get much more, much more money, because money matters. Lack of money is the root cause of all evil. So for us to remove evils in the society, we must make sure that the money is available. Ama namna gani? I don't know how to talk about that. I want to tell you this. If you don't get serious about your money, you will never have serious. Hebu salimia mwenzako mwambie, if you don't get serious. Msalimie tu mwambie, my friend, if you don't get serious about your money, you will never have serious money. Hello? How do you get serious money? By becoming serious with? Eh? Ambia mwenzako, money business need serious people. Money business requires serious people. So this is a very serious meeting because we are going to discuss serious what? Issues about money. And I want to tell you and I want to prophesy because I know there is power in words. If you become serious with your money, one day you shall have serious money. Inua mkono wako useme, if I become serious with my money, one day I will have serious money. Have you seen people who have serious money? Eh? Yani unakuwa sonko until now, yani you don't know what to do with money or what money has to do with you. Because you have serious. And I want to tell you, when we become serious with our money, even our circle shall become one of the serious circles dealing with serious money. I believe one day you shall have deposits of a billion shillings. If we become what? Serious with our money. For you to become serious with your money, there are 5 stages that are very, very important. Number one, you need to know how to make. Stage one is making money. Let's say together, making money. Number two is saving money. The first one is what? Making money. Number two. Number three, investing money. Let's say together, make money. Number two, save money. After saving, invest money. After you have invested, now do what? Multiply the money. Multiply the money. And after you have multiplied the money, know how to maintain the money. Those are just the foundational ones. But there are three others that have not been mentioned here that I want to tell you today. The first one is how you become a magnetizer of money. How you learn to attract money. Angalia mwenzako mwambie, can money come to you? Mwangalie tu. Mwambie, are you attractive to money? Unajua kuna mahali hata kama wewe ni pesa huwezi enda. Halo? Hebu angalia sura ya mtu kabisa, mwambie kama mimi ni pesa ningekuja kwako. Muulize tu kama mimi ni pesa. Kama mimi ni pesa, could I have come? The first principle you need to have is knowing how to magnetize what? Let's together, I am a money magnet. Fanya namna hii, fanya namna hii, I am a money magnet. Are you sure? Mwambie are you sure? Unajua kuna watu who are money distractors. There are three principles about becoming a money magnet. Three basic principles. Number one, the way you talk about money. The way you talk about. There is something what we call 10 commandments about money. Commandment number one, thou shalt never speak negative about money. Number one. Na iko kwa hiyo kitabu. Ambia mwenzako, thou shalt never speak negative about money. For instance, kusema pesa haiko. Gutire mbia. Ukisema namna hiyo tu pesa inakutoroka. That is negative. Sababu pesa inakutana jioni inasema alisema hatuko. Huko hatuendi.
Hello? Angalia mwenzako, never say hakuna pesa. Because money shall avoid you. Ambia mwenzako, there is a lot of money. Sema pesa iko na nitakutana nayo. You should learn how to speak positive about. Number two, never speak negative about rich people, for you shall never become one of them. Angalia mwenzako, mwambie, never speak negative about rich people. You will never become one of them. Hello? Inua mkono useme rich people are good. Inua mkono useme rich people are good. I am a member of their club. Wherever they are, I bless them. How they got their money, I don't care. They are rich. I will join them. Waigua atia hau, waigua atia hau, waigua. Unasikiaje hiyo? Never speak negative about rich people. You'll never become one of them. Hiyo ingine nitawafundisha siku ingine. That's how you start magnetizing what? Money. Number three, ile point principle ambayo ni ya tatu nimesahau. Never treat money negatively. Never treat money. Pesa inataka kukaa kwa kibeti imelala. Na ni ya leather, inalala vizuri. Ikomete wega. Mpaka inasema ingine, kujeni tulale wapi? Ukiona mtu anakuja kuja pesa hivi, that is mistreating. Salimia mwenzako, never mistreat money. It will avoid you. Pesa zina ikala ikomete wega inyorokete. Are we there? So that they can feel comfortable with you. That's how you start magnetizing. Let's say together, I am a money attractor. Inua mkono useme, I will never speak ill about money. I will never speak negative about rich people. I will never mistreat money. Toria mwenzako, ciaku ciha, takenyo nĩ ũigĩte mbeca. Kwanza nyinyi wama unakuja mpaka unaiweka mahali kwingine kama unainyonyesha, itakuavoid. You must learn how to do what? Attract money. Number two, learn how to make money. How to make money. How to make what? Money. Number three, learn how to manage. Because whatever you mismanage, you will lose. Number four, learn how to master money. Invest in making valuable friends. Please remember this. You become like the people you associate with. You become like the people. Hata Mkikuyu alisema Musera na Mukondo, mwambie Musera na Mukondo akondokaga takes. Mwambie Musera na kubaf akubafaga takes. Musera na Gitonga atongaga takes. Ama namna gani? You become like the people you associate. Why? Your association determines your assimilations. Your associations determine your assimilations. Ũngĩikara na ng'ondu ũnungaga ta kĩ? Ũngĩikara na ngũkũ? Ũngĩikara na andũ arĩa marĩa mũcene? No gũceneneka ta kĩ? You have to look at the quality. It's not the quantity that matters. It is the quality of friends. Salimia mwenzako mwambie quality of friends. Quality of what? Not just quantity. You have to invest in variable. Invest in your spiritual growth. It's important. In spiritual growth. Number four, invest in your children. I want to warn every one of you here. It is good to invest for your children. It's good to invest for them. But the greatest investment is what? Investing in them. Because you can invest for them, but if you have not invested in them, they can eat all your investment in a day. No magũthũkĩrie ũtonga waku wothe na mũthenya kĩ? Ũmwe. So you must know, how do you invest in them? Invest in your children by giving them the right vision, the right values, the right beliefs, the right behavior. Invest in them so that they can take over your investment to the next level. Invest in your physical health. Hiyo tuliongea habari yake. Invest in what?
Investments. Invest in community impact. And finally, invest in your name. That will help you. Nilisikia huku kuna mtu wa kanisa, sijui pastor alienda wapi? Oh, ni wewe. Oh, good. Nilisoma hii ikanifurahisha. There is a man in the Bible who was the wisest man. What is his name? Solomon. Eh? Solomon had four characteristics that are very important. Number one, he was the wisest. He was. Number two, he was also very attractive. Any woman who saw him, their knees just locked. Ngai kae makande no nĩ thaka. Ngai mwathani. He was very attractive. Number three, Solomon was very reliable. His father relied on him. And four, Solomon was very rich. He was very... Na alisema hivi. Ecclesiastes 11 verse 1 to 6. Eh? 11 verse 1 to inasema, ship your growing grain across the seas. After many days you may receive what? A return. Kwanza hii ya pili ndio inanisaidia sana. Sema tusome. Invest in 7 ventures. Yes, 8. Salimia mwenzako mwambie invest in 7 ventures. No hihinya guoko mwambie yes, 8. Why? You do not know what disaster may come upon the. No nginya twĩrute kũhurunja in many what? Ventures. Many what? Ambia mwenzako different streams. Mwambie mwenzako 7 ventures. Let's declare I must invest in 7 ventures. Uga yes, 8. Kana tiguo? No nginya ũritũ kũhurunja tũbeca twaku kũndũ kĩ? Kũingĩ, ũhande haha, ũhande harĩa, ũhande hau hangĩ, upande hapa, upande pale, ama namna gani? Sababu haujui ni shida gani ambayo itakuja katika nini? Nchi yetu. Na mlango moja ikifungwa, hiyo ingine itazidi kukaa imefunguliwa. Ama namna gani? Salimia mwenzako, mwambie na mwekee mkono kwa kichwa, mwambie na kuombea. Mwambie leo ni Sunday, leo ni Sunday. Mungu akupatie idea ya 7 ventures. Na ufinye kichwa mwambie yes 8. Are we there? Hebu shika hapo useme yes 8. 7 ventures. Yes 8. Kana tiguo? Todo, imagine if you're having 8 streams of money coming to you. Guy. Mafesha maingĩ. Guy. Guy. Masheki maingĩ times 8. Guy. Uga guy. Masheki guy. From different what? Ventures. Kuma kwa ngũkũ Ngai gĩceki Ngai. Kwa ngũrwe Ngai gĩceki Ngai. Wendia thumu Ngai mbeca Ngai. Makondobia Ngai ui mwathani. Ũkĩ Ngai. Itono Ngai. Seven ventures. Yes. Tondũ mũthĩ nĩ Sunday, I pray that you shall have 7 different streams of money. Oya guoko wĩre Ngai ndahoya. Mo mũthĩ nĩ Sunday. Woiga atĩrĩrĩ, to venture in 7 different places. Yes. 8. No menya kamwe no kahune. Are we there? Gatawa kamwe no kahore. Kau kangĩ gagakana. Even when we were small boys, twathiaga tukaiga mĩtego mĩingĩ ya gũtega thwariga. Tondũ ũmwe no ũtege nũgũ. Mtego moja unaweza shika nini? Nugu. Na biashara imwe no ũthiĩ gũtega ĩtege kĩ? Ũnũgũ. You know, unaweka mitego mingi in the bush. Unaweza shika sungura, ingine ishike dik-dik, ingine ishike swara, ingine ishike nugu, ingine ishike porcupine, ĩtagwo njege. Njege. Ĩngĩ ĩnyite gaturu, are we there?
But if you have 7, you cannot miss one that will work. Kama biashara ya kwero, mwingine anasema kwero. Na hii ni wisdom. Anasema namna gani? Invest in 7. S8. Iko igatire, if clouds are full of water, they pour what? Rain on earth. Whether a tree falls on the south, don't worry about those things. What I wanted was that one. Invest in how many? Mwambie mwenzako, open your eyes. Open your what? Eyes. There are opportunities to do what? To make money and to invest in. 7 of them. One here, one there, one there. I want to get what you to talk siku ingine. When it comes to investment, you invest in two key areas. One, providing what? Service. And two, products. There are only two fields you can invest in, either in what? Services or products. Every one of you has a phone, isn't it? Fanya inua simu sema there's a product. There's what? Inua sema there's a product. Kila mmoja wetu either uko na Safaricom ama uko na Airtel. What are they called? Service providers. Salimia mtu mwambie you either provide a service. Muangalie mwambie you either provide a service or sell a product. Kama sasa mimi saa hii, what am I doing? I'm providing what? Service. Then I have product. I produce books. One of them is called Transformative Leadership. I have another one for every man. If you are a man, lift up your hand. Kama wewe ni mwanaume. Mwanaume. Si kama uko na ume, yani wewe ni mwanaume. Hii kitabu inaitwa Fathers in the Land. Fathers? We want fathers, people who shall take this land further and take their children further and further. If you are a woman, lift up your hand. A lady, a lady. I've written a book for you. Nuggets for Women in Business, Education, and in Politics. This is for every lady. I've written a whole topic on how to make money as a woman inside here. I've written another one. Kwanza hii ndio kali sana. How to become rich and wealthy. How many want to become rich? Bwana huinui. How many want to become rich? This is your book. How to Become Rich and Wealthy. This is a product. All my teachings are made into what? Product. In services and in products. That is where you are supposed to invest. Where there are services. And I want to show you some of the areas that why you invest in areas where you are passionate about. Passionate about. Uko na passion ya hiyo area. Number 2, you are assured of not failing. Daikia haha dikohara. Number 3, you must have a specific what? Idea or a product. And number 4, you got to develop a strategy. Zako pass. Sema pass. Passion, assurance, specific, and what? Strategic. This is going to help you in the area of investment. There's what we call capital intensive and labor intensive. Don't look at that. The most important this is this one. Invest where there is minimum capital and maximum what? Returns. Let's say together, minimum capital and maximum returns. Haria kuona mbeca nyingĩ, invest there. Let me give these 7 areas, then we can call it first step to memorize. 7 areas to invest in. Please write this. This is where money is. Pesa iko hapa. 7 areas. Mahali pesa iko. Si tulisema you fish where you go fishing where fish is. This is where money is. 1, money services. Money. No no ũkombe mbeca kuma UNISA ũthiĩ ũgakombithia andũ angĩ. Ũtuĩke cairoko we. You get money and go and ũgakombithia andũ angĩ thoko-inĩ, atumia a thoko. Ũkĩrĩha gũkũ na 8% ũkamarĩhia 12%.
People are looking for quick money. Ambia mwenzako money. Getting money. Money getting. Go and invest in money services. Kuna kitu inaitwa money market. Money market. Hata katika Biblia tunaambiwa kuna mtu alipatiwa talanta moja, si ndio? Alifanya nini? Alizika. Aliambiwaje? Si ungepeleka hii pesa uweke kwa bank mahali utapata hii interest. So you can get money and go and invest in money services so you can get more interest. Number 2, ICT and technology. Hapa pesa iko. Kuna mambo inaitwa online writing. Online writing. Kuna mambo ya TikTok hapa. Hapa kuna pesa. Kuna kitu inaitwa YouTube. No wajagia kwa mathekania YouTube-inĩ. Ukahingũraga o rũcinĩ, smiling a minute. Ke, ũgathekia andũ ke. Wanjia gwĩtwo gĩthekia ke, gĩthekia YouTube. And you get money. Ambia mwenzako technology. That's where money is. Number 3, health care. Health. Arũme arĩa magĩte hinya wa mandacu. Uji power. Uji? Supu ya ngamia kutoka Marsabit. Nĩ mũiguĩte maũndũ ta macio? Halo? Uji power. Ta wira harandĩkĩtwo atĩ ũrĩa ũranyua Tusker nyingĩ noguo ũrathũkia kĩrĩa macini. Na no mũndũ ũrathũkagĩria andũ biacara. But ona ũngĩthũkia macini no ũnyue health what? Products. The area of health, andũ maranyua nginya mahuti ma mĩanga. Camukia mĩanga mara manenehe. Camukia mĩanga mara magĩre. Health. Andũ manyuĩte nginya ndogu. Because people are becoming serious with health. That's an area. The other day I saw something called Afya what? Is it Equity Afya? Equity has started investing in healthcare, isn't it? Because they know that's where money is. Health products. Unachukua asali kutoka Kitui, unasema genuine honey from a genuine bee. Genuine what? From genuine. Andũ megũka ihenya hau. Tondũ andũ manyuĩte ũkĩ nginya wa marigũ. Andũ makarwara. Halo. Kwani wakati wa corona si mlikunywa mpaka sijui nini? Andũ manyuire ndimũ, makinyua itũngũrũ. Because people are concerned about health. Kwanza sisi ambao tuko na vipara, ũranyuithio indo atĩ nĩgetha njuĩrĩ ĩire nene, ũgakora no kũmunyũka ĩramunyũka. Health areas is a place to invest. Okay. Real estate, construction and what? Land issues. That's where money is. Mĩgũnda, ploti maguta, maguta. Construction industry. Number 4, in the areas of education. People are seeking a lot of education. Schools and all that. You know. Number 4, area of what? Entertainment and recreation. Kwanza gwĩkorwo nĩ wĩkũhũra ngita na kũina nyĩmbo. People want to be entertained. Kuna kitu inaitwa sijui, is it kukumbagia? Is it? Mathekania ma Karatina. Nĩ mathekania kana metagwo matũ ma Karatina? People are looking for entertainment and recreation. Those are areas that we have to invest in. Number 5, or whatever it is, area of transportation. Transport services. Tuk-tuk, viatu, iratu. This transport, nyamuga. Kwĩ maratũ meho ma plastic metagwo CDF. Marekerwo nĩ ici mwana. You know? That is transport system. The other one is the area of renewable energy. Renewable? Mambo inaongea habari ya, what do you call it? Green energy, solar. Solar energy. People are going there. Wind energy. Those are areas of investment. The other one is the area of what? Food and agriculture.
Let me tell you, every day people must eat. People must eat. That's where money is. Food. Sukuma. Kama leo nikija, I was looking for that photograph because I took it. Nilipitwa na pick up, sijui ilikuwa inatoka wapi, imebeba buzi, boli, ile hete Nairobi. Kutoka Sagana, wale wametoka pande ya Nyeri, kukuja mpaka Kenol. What are you seeing around those areas? Si ni mahali ya kukula na mahali ya entertainment. Kweva, sijui what. The other day on Friday, I was coming from Limuru. Hapo between four, is it four ways? Four Ways and Windsor. Between Four Ways and, what do you think is happening there? It is the issue of entertainment, recreation, food. People are eating. Nĩ kũrĩa na kũnyua. Na nĩguo maandĩko moigĩte maũndũ matatũ: kũrĩa, kũnyua na gũkena. Macio nĩ maũndũ marĩa Ngai endaga: kũrĩa, kũnyua na gwĩka atĩa? Food and agriculture. These are areas that you have investment. Money services, technology, health, and all those things. And finally, something called blue. Hebu shika hiyo chupa useme blue economy. Nyita cuba. Ndũrore cuba ĩyo mĩre blue economy. Maĩ. People are taking water any day, any time. Maĩ tu. Just much. Na wengine wenu kweko nyumbani unaweza chimba kisima. Uchimbe kisima na ukue water distributor. Hello? Because people are looking for water. Hebu angalia hiyo chupa useme hii ni pesa hii. Eh? It's called blue economy. I want to tell you, my brothers and my sisters, ambia meza pesa iko. Pesa iko wapi? Let's go number 1. Money services number 2. Where else? Uh-huh. Uh-huh. Where else? And what? Recreation, entertainment, and hiyo ingine ni wapi? Transportation services. I don't want to talk much because there's a lot. The area of renewable energy, the area of food and agriculture, the area of brew. Kuna mahali naonaga kuna mjamaa ako na huku sijui ni Ndaragwa, Maitai, sijui Maitai farm, Doba farm. Doba. The guy is selling dobas. Iraciara kwa jomo kwandĩkĩte how you can make your doba produce triplets. Yeah. How to make your doba produce triplets. Na iciaraga maita merĩ in a year. So in a year, one of your sheep can produce 6. Kurekia, kurekia. Na andũ maraciria kũrĩa doba. So you have to know where to invest. We shall look at this when we come back. Sawa sawa? I wish you all the best because you are great investors. May you see opportunities in those 7, 9 areas and become a great investor. I bless you. Inua kichwa yako useme 8 areas to invest. Education, food, transportation. Ndũnyite kĩongo kusema transportation, agriculture, blue economy, recreation, entertainment. Are we there? Alafu gusa mtu mwambie pesa iko. Na upatie high five mwambie urotoga. Wewe investor. May you attract money. May you move money. May you multiply money. Shika mkono wako mwambie may your money make money for you. Mwambie money maker, money maker, money maker. Money maker. A money mover. A money mover. Gusa mwambie money magnet, money magnet, money magnet. Mwambie may money be attracted to you. Mwambie speak well about money. Mwambie number 1, never say hakuna pesa, for money will avoid you. Mwambie number 2, don't speak negative about us rich people. Now don't speak negative about us rich people, for you shall not become one of them. Na umsalimie mwambie handle money properly. Ndukanaiguithie mbeca ruo. Thank you so much. God bless you. God keep you. God make you shine.
Thank you. MC? Yeah. Nipe? Thank you.
Habari zenyu, mmefurahia session? Kama mmefurahia session, makofi, makofi kwa wingi. Seven, tumeambiwa seven principles of money, seven ways of making, no, eight. Yes. Ukisema seven nakumbuka eight saa zote. Okay. Let's move on. Kila mtu ako na hii kitabu, si ndio? So let's move to the page 2. Hapo ilikuwa 1 to 110 mpaka 130. Hapo kwa loans. Hapo kwa loans, Mr. Maina, the manager, will talk to us about loans. But even before he talks to us about loans, ni nani ako na loan hapa? Acha nianze na mkono yangu. Nani ako na loan hapa? Maina, the ground is yours. This is fertile ground. Karibu sana.
Habari zenu members. Hi. Hi. My name is Maina Wang'ombe. I'm the team leader and the manager of the SACCO. And before I continue with my topic, I want to invite Joram 1 minute to say hi. Joram is from KUSCCO because he is leaving.
God is good all the time. I'm just going to be very brief. As you've been told, my name is Joram Mudhiambo. I'm the relationship manager, Kamukunji Sub-County for KUSCCO. I'm very pleased and glad that you've had a wonderful event, well planned, well organized. I was going through your booklet, and one of the things I would tell you as members is that your SACCO is really trying, really doing well. And I would just encourage you to work closely with the team, the management team and the board, so that you can take it to another level. Earlier on, they mentioned about hii SACCO kubwa kula ile, kumeza ile ndogo. So I foresee UNISA being in that position. You'll be able to measure those ndogo SACCOs. Otherwise, thank you for the time. I'm very impressed by your function, and may you have a wonderful afternoon. God bless you.
So,
Sorry, I talked about the books. Eh? Who want to get rich? You want to get rich? Ni nani huyo? Sijaona. Sijaona. Sijaona anybody who want to become rich. Seriously. Are you serious? To become rich? This book is for you. Ni nani huyo? Thank you. Come for the book. That's what I was waiting for. This is a very serious man. Wewe umeinua tu mkono, huyu amekujia. That's the difference. Ambia mwenzako kuinua mkono is one way, kukujia kitabu is another. It is yours, free. Wewe uliinua, yeye amefanya nini? Yes. And he has been given free. Any lady who want to become rich? Amejua secret. Ah, chukua ndio hiyo yako free. Ni nani alikuwa amesimama kiti lakini ukaimiss? Ulikuwa umeenda for elections. Ni wewe ulimiss. Sasa this time ukisoma hii kiti itakutafuta. Who is a father of boys peke yao? Boys. Can we find out? Tupatie namba ya mama tuulize saa hii. You are father of boys. Okay. You are also a father of boys. Sawa.
Those books are available at the desk hapo nje. One book is 300, ukinunua mbili it's 500. Okay, the chairman, utamlipia? Ah, good. Na utalipia huyo. Na kulikuwa na mwingine, walikuwa watatu. Oho. Utapatia kitabu? Yes. Okay. Gender equality. Two men, two ladies. So umenunuliwa kitabu na ukinunuliwa chairman inakuwaga bei tofauti. Huwezi kununua kama wananchi wa kawaida ama namna gani? Yeah, the higher you go, the expensive things become. Those books are available at the desk out there, you can get them. 300 for one, nunua mbili, mia ngapi? Thanks.
Thank you very much, Daktari. Tumpigie makofi. Even extending that hard to give out the books, it is very important to show that we need also to keep gaining the knowledge. So I'm very much happy to be with you people for this session of training. And I want to tell you that our SACCO is heading to the right direction, like what Chairman has said. But we have not gotten to that high position of taking loans. So having a deposit of 109 million and 92 million is what we have as loan, then there is some money that is not, we have not taken money. Actually, that is what I want to communicate to you directly. So I've been given a very important topic to discuss about loans. I have given you, go to page 10. Let us all be here, be in that page 10 of that booklet. First of all, you should understand that the key objectives of the SACCO, UNISA, is to give you the platform to do the savings and to take the loan. And I know everybody here has done that. Na najua tunaendelea kufanya hivyo. So we have those products. So I want to thank Chairman and the management because of introducing the development loan. How many of us here have development projects? If you have a development project, unataka kujenga nyumba, gari yako imekwama, you are a member here and you have a development project. So our speaker, you can see hawa watu hawajaanza. So I think from this topic, I'll be having a flow of the loans request because members will have development projects. So we have come up with the team, the management has come up, the board of management has come up with a new product, which was passed through the last AGM called development loan. Semeni development loan. Tuseme development loan. So if you have a development project, unataka kujenga nyumba, and you are not sure where to get money, kindly call me. I'll be able to give you money if you are a member, so that you can be able to get that capital investment for that money. How does it go? It is very simple. You have your savings. It is 4 times. Semeni 4 times. Semeni 4 times. And then the security for that is actually, if you have a loan and you have a logbook, nipatie. That becomes the security for that loan. I don't want to dwell much on others because I know you people, you have the loans. How many have the normal loan? You have a normal loan? You have a normal loan? Tuwapigie makofi hao wako na normal loan. Chairman, hauna normal loan? Oh, thank you very much. How many have the school fees loan? School fees loan. Mko na school fees loan? Chairman, angalia watu wako. School fees loan. Mkono chini, tuwapigie makofi. How many have the emergency loan? And chairman, you will be able to see that there are those people that will have all the hands. Kwa kila loan atakuwa na mkono juu. Wapigeni makofi hao. Ni kina nani ako na asset finance loan? Asset finance loan.
Mkono chini. Wapigeni makofi. So what does that one tell us? It tells us, Chairman, that the development loan, people are not taking development loan and people are not taking asset finance loan. So I'm here to speak specifically for those two loans. How do you get the asset finance? Number one, there must be a genuine purpose for that loan. Should be and to buy an asset, to acquire an asset, or simply to buy an asset. Semeni asset. So umekuwa ukipitia mahali unasikia mother-in-law akisema Jos Kamara plots at 375, 395 kuendelea. Si unasikia hiyo? So come to me. So come to me so that we can be able to discuss how you can be able to get that plot. Because it is very simple. You only need to save a third, and then we multiply 3 times, and then I will tell you which is the criteria for getting that asset without that hassle of that plot. Ni wangapi wanataka kununua plot ama shamba? Mkono juu. Chairman, also statistics are here. So chairman, all these members are the potential members of the asset finance. Wapigeni makofi. So if you want to buy an asset and you don't know where to get money, just go to the seller. Muulize unauza pesa ngapi, akwambie 1 million. Call me, tell me, can I be able to get that 1 million? If I tell you yes, then it means you don't even to involve guarantors. That collateral, that security, that logbook is the one that will be used to secure that loan. How many of us want to buy vehicles? Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi nataka kununua gari. Mkono juu. By the way, gari si baya, chairman. So you can see we have some members, but probably the challenge would be usitake kununua gari mzee. That one I should be able to tell you here, because even the government does not accept you to buy that vehicle which is 8 years older from the date of manufacture or the date of assembling. So achana na hizo gari mzee. Achana na contact ya mechanic, nunua gari mpya, we can be able to finance that. Tuko pamoja? So if you have an old one, unataka kuuza, unataka kununua ingine, tell me, call me, ask me kama that one is possible. What I can also tell you is that kindly contact the seller of that asset before you call me, so that it becomes easy. And I can tell you, we are even looking for strategic partners so that we can be able to come up with a simpler way of you getting that collateral, no, not collateral, that asset from Top Care Kenya Limited, from that organization that is selling land. Because for us, we are not buying lands. You should be able to draw that line. For us, we are only financing. Tuko pamoja? We are only financing. So, Mr. Duncan, ukisikia mtu Murang'a anauza shamba, just tell me, because we are only there to finance, and we have done that one before. Don't even question the process ati itaendelea aje, ati yeye ndiye ako na logbook, yeye ndiye ako na title. We have done that one before, and we know how to do that one with our team of legal experts. We have them. We have done it before, so you don't have to worry about. Yeah, kuwe tu na title deed original, then we can be able to know which are the steps to move. Lastly, I know people here will always ask themselves, Maina, unaniambia nikuje nichukue loan, nilikupigia simu ukaniambia mambo ya valuation ni 30,000, mambo ya tracker system ya gari ni 40,000, ama whichever the amount yenye nilikuambia. So this board has made things work easy by making sure that we even give loans on package. What does that mean? It means you only need to come to my desk, we discuss, and then I tell you, give me permission from your loan. You want to take a loan of 1 million. The vehicle is 900,000. I will pay for the insurance. I will pay for this. The SACCO will pay, not Maina. The SACCO will pay for all those costs. And then at the end of the day, your loan will be all the loan that you got as a check or the loan that was given to the seller plus all the costs that were associated. Tuko pamoja?
Lakini usikuje kuniambia that you want an asset finance na unataka pesa kidogo ya kununua mabati ya nyumba. I will not accept that. Actually, even that one will not be approved. But if it is within one line, a package of one line means that you want to take that loan, unataka pesa ya title processing itoke hapo, like itoke hapo, then you can be able to discuss. So don't worry about that. Are we together? Are we together? So wale wanataka kuchukua development loans ama asset finance, wanataka kutumia hiyo collateral, hiyo title deed yenye iko kwa nyumba, don't worry about the costs. We will be able to discuss. Nitakwambia lipa hii kidogo na mimi nilipe kidogo from, of course, from your loan, and then your loan will be blocked. Hautaenda kuchukua pesa mahali kwingine, itakuwa block mo. Tuta consolidate hiyo loan ikuwe kitu moja. Then on the same booklet, page number 6. I want to be very brief because we can be able now to discuss, to have a discussion kwa simu, kwa ofisi, you can be able to visit us. So you go to page number 6, you'll see our loan products. Are you there? Mko hapo? So we have even done the accessibility and the timeline for the processing of that loan. If you do all what is supposed to be done, this board has made it sure that you get that money within that stipulated time. How many have applied the loan today? Anachukua loan leo. How many of us wamechukua loan leo, like today, you apply the same today and you get processed the same day? How many of us? Wapigieni makofi hawa watu. So you apply a loan in the morning and then you get that money even before you get, umekuwa kwa gari, hata kabla ushuke umepata hiyo pesa. It is the effort that has made possible by the board. So chairman, we have extended that operational efficiency to these people by making sure that if they apply the loan, they'll get that loan. But of course, if it is a document, don't simply call me and then uniambie niko ushago sitaweza kujaza hiyo document. I'll tell you first, fill in the document. First, do what? Filling the document. And I'm very much happy because here we even have a diaspora representative. Na akikuwa mpaka huko majuu, ata apply loan na atapata. Si ndio, Richard? Is it true? Have you ever requested a loan ukiwa huko na unaipata? Ako hapa chairman. So mpigie makofi because ana represent that group. So what I simply mean is that we are set. Kama unataka loan kesho, we are set. I want to say this, that we have another product called Unicash. How many of us have applied that product? Ile ya simu, mobile loan. Najua chairman, the good thing ni ati najua kila mtu. So tuchukue mkono vizuri. Najua mpaka yule mtu mwenye amechukua na hajachukua mkono juu. So wapigeni hawa watu makofi. So you simply dial *657. It is there in the booklet. Then you can be able to check the balances. You can be able to apply the loan. And if you have any challenge with that application process, kindly call me. Namba ya ofisi ni ile yenye watu wamesave mpaka Maina UNISA, ile 0727. Call me, tutakushughulikia haraka. Then I want to mention something about the legal process. If you apply the loan, a loan of 1 million, it should be able to pass through the board. Lazima board wataiona. So usi apply leo, then you expect money will be in your account tomorrow. It will not be possible because the board has to approve, because that's a lot of money. Si ndio? Si ndio? Si ni hiyo ni pesa mingi yenu. So the board should be able to approve. So there are those criteria, there are those terms and conditions. I don't want to mention one and leave others, but there are terms and conditions that you are supposed to follow for you to get that loan. Then I should also say that our legal team, our lawyers, and also our evaluation team and other service providers are set for you people so that you can be able to get that loan when you need it. So ukisikia wakili mmekubaliana na wakili, mmeenda kusign hiyo document, kindly just go so that we can be able to move on very swiftly. So I'm very much happy because we will continue taking that loan. Mtaendelea kulipa, because I should also say that it is also good that if you take that loan, continue paying. If you have the challenges, we have highlighted the challenges there. Kindly make sure that you contact us. Utuambie hii mwezi naona hivi na hivi na hivi, tutaweza kusaidia. And we have the solutions. When you give that information to our office, we can be able to know how to deal with your case. Tuko pamoja? So how many people want now to invest? Because since now you have the ideas, how many people want to invest? Ni wangapi? You are there. So all these people want to invest. Hiyo mkono ingine, how many people can simply say you want to invest and on the other hand, unataka kuchukua loan ya UNISA? Sasa I mean that you need to invest, unataka loan ya UNISA, chukua mikono yote mbili, please, ndio nione. Asanteni sana, chairman. Hawa watu they need, ni wewe tu sijaona umechukua mkono. So okay, I'm simply saying that hawa watu they need to invest. They are promising that they will take loans and we will keep improving on the efficiencies. What is supposed to be done as an office, we are supposed to do it. Tumekubaliana na tunaendelea kusema tutaifanya ndio kila kitu ikuwe sawa. God bless you. Asanteni sana. We are here for any question. Please come to me. Thank you.
Mr. Maina, before you get out of there, there is one challenge that has happened, and it's good that I mentioned this. We got one challenge with the Piki Piki guys. Us funding Piki Piki, it became a challenge. Is it true, Mr. Maina? It's good to be open. Initially, tulikuwa tumesema tutapatia watu wa pikipiki mkopo. But all of you know pikipiki ni hot cake. So you find ya kwamba pikipiki imepotea, haipatikani, insurance kulipa pikipiki, it is problematic. So it's always good we as the board to ensure that your monies are safe. Another thing maybe to add up on whatever Mr. Maina has talked about, it is to remind, if you saw the way I introduced my board members, they are in the business community. They don't sit in the office. They are always out. The loans, they are passed on date 8th and date 20th. Because it doesn't give me a joy to go to the SACCO. If you don't have controls, if I go to the SACCO today to pass a form, si nitalipiwa na Maina Uber mpaka kwa nini? Kwa ofisi. Si ataninunulia chai ama atafanya ile kitu ingine. So the reason as to why we kept these dates were to ensure that we minimize the costs. It is called a credit committee. A credit committee ni ya watu watatu na iko na ex officio moja who is the manager. Once a form reaches on the desk, it is scrutinized. Inaangaliwa vizuri, imepita mikakati. Imepita mikakati. Then it is taken to the next level. Mr. Maina, I found it very ideal. I mentioned about that. Si ni sawa sawa? Hiyo ndio yangu. Thank you, Mr. Maina. Or back to the MC.
Thank you very much, Chairman. Asanteni sana. God bless you.
Asante sana, Bwana Chairman. Okay, so we are now at the 11 a.m. accounts. Madam Ann Gishiri. Si mnamjua nyinyi nyote? Nani hajui Ann? Nani hajui Ann Gishiri? Ann, you are famous. Wanakujua. Okay? Sasa it means kila mtu ame. By the way, acha niulize, nani hajawahi visit ofisi mahali iko? Show of hands kama hujawahi enda ofisi. Hii mko wengi. Okay, wenye mmeinua mikono, continue kuinua mikono. Alafu kama hujachukua loan, hujakuja kwa ofisi, mkono yako iko juu. Lakini umechukua loan na UNISA, endelea kuweka mkono juu. Okay, hapa kuna kazi ya kufanya Ann. Nataka wenye wameinua mkono Hawajakuja kwa ofisi ama wamekuja na hawana loan, wakuje waongee na Madam Ann, atawaelezea vizuri polepole na atajibu maswali yenu yote. Okay, Ann, karibu sana.
Thank you very much, Madam Lucy. Are we still in the morning hours? Good afternoon. I am well and I thank the Lord. Naitwa Ann Wambui Gishiri. Because of those who might have not interacted with me, I am the SACCO accountant. I work under the office management with Mr. Wangombe, and I report directly to the SACCO treasurer, that is Mr. Patrick Mbaria. And I thank the Lord for all of you. Thank you even for creating time and joining us this day. I am here and I will be quite brief. I am here to tackle a subtopic or something that I would call the statements. How many members have interacted with the account statements? Mtu ashaitumiwa statement yake, mtu amekuja kwa ofisi ameprintiwa statement? Okay, thank you very much. Watu wengine hawajainua mkono, so I believe that there should be a reason as to why hajapata statement, but I want to believe that you have not placed a request alafu ikakosa kujibiwa. But I would like to announce that by the end of the session, nitakuwa pale nyuma together, even working together with the office team, that kama hujapata statement yako, maybe even since you joined the SACCO or you placed a request and we were not able to deliver, I'll be taking the modes of venye utataka tukutumie statement. We have the WhatsApp platform that we have been using largely as at now, but we still have the option of you guiding us tutume kwa email. So today, before twende kabisa, ensure that you communicate to us. If you want us to continue using the WhatsApp platform, hiyo tuko nayo and we are okay. But if you want us to change now from WhatsApp, we move maybe to your email, kindly see us and we'll come up with a list. Again, I would like to encourage our members that when it comes to statements, even from the word, we are told that where your treasure is, that is where your heart is. So I believe by all of us being investors with UNISA SACCO, I want to believe that we have a part of our hearts in UNISA. So I believe that wakati unaweka pesa, wakati you have a loan that you are servicing, it is upon us as the team in the office and especially the accounts desk that I should ensure that you receive your statements timely and deliberately. That is what I commit and I continue committing to do, because even as that now we are still, it's a work in progress, but we are working towards ensuring that now the disbursing of the statements will be on the click of a button. We are getting, tunaenda digital, right? So it will be convenient for all of us. But again, I want to tell you, if you have a challenge with the statement, labda nimekutumia ama the team has shared, alafu unapata you don't understand. If you have a normal loan, if you have all the other types of loans, then the last page should carry your deposits. That is your savings. Pale chini, we go to the BOSA shares, which ensure that you are part of the SACCO, because I know that we all know and understand that for you to be a shareholder in the SACCO, you must have the shares with us. You can join and you are given, Maina gives you the first 6 months. Hiyo anakuambia weka pesa, tuweke, tuweke. Then at the end of the 6 months, we'll ensure that tumebeba the 10,000, which is the amount that we are supposed to have as the shares. Inaenda pale chini, that will be the last part of your statement. Pale chini kabisa, wakati una interact na statement yako, especially if you have printed it out, to the far left, utaona summary if you have the loans. Itakuelezea vizuri this loan, this amount, this loan, this amount. Then on the far right pale chini, itakuelezea what is the difference ama what you owe the SACCO ama what the SACCO owes you. Because kama uko na loans, someone has guaranteed you, utajipata tunakuambia you owe the SACCO. But in most cases, utakuwa, when it is a positive balance, it shows that pesa yako iko kwa SACCO. Sawa sawa. But this is just oral, but I would like to encourage all of us, kila mtu, because you are placing your money there. You can't just risk umeweka pesa and you don't want to really know what is happening. Even the offices remain open anytime, and on page 9 of the booklet, we have the contacts that we have shared there. We have the accounts desk. You can use the WhatsApp platform. You can call. It is always open for us, because what we need to do is to move as a team. The moment you deposit a saving, the moment you pay a loan, you need to know the effect that it has had on your statement. And And I will be ready to guide you on that. I believe that hapo kwa statement nimenena kitu, but if you have any inquiries, utaniongelesha. Haya, when it comes to Unicash, we have the youngest baby ambaye tuko naye kwa UNISA, that is the Unicash loan. And I believe ukiangalia booklet yako, uko page ya mwisho, you get to see the code that we are supposed to dial. That is *657*100#. And I believe si kitu mpya, Maina has mentioned about it. Belinda will be mentioning and talking about it, but I am here to talk about it as a platform that gives you the loan, Unicash. Iko na vitu mingi inaweza fanya, but that will be handled by Belinda. And I want to take you through the computations that comes with the Unicash loan. Kwa sababu I believe that that was the main agenda. There are others that come kama kuangalia statements, but the main agenda that the board had is that we are able to disburse that loan because it is with the seamless convenience that it gives you, it is able kukuokolea. Sawa sawa. That is the main agenda of the board and even the SACCO, kuensure hautakwama mahali. I want to give you the parameters ambazo zimesetiwa na the board and what has been applied and what has been working as at today. Because I believe it is a work in progress. Remember, it was launched in our last education day. That is in October 20th. So we are a few days shy of 1 year. And I bless the Lord because so far we have managed to disburse slightly above 1.5. So ni kitu inaenda ikifanya kazi vizuri. And I believe that you shall also be able to buy it ili tuendeleze, because it's a product that was brought up ili ikuze hata SACCO yetu. Because the moment mtu anasikia you need to do the paperwork with Maina in the office, sometimes unaweza kuwa mahali and you just want to pay for something. And now it's so convenient because you access it through your phone. So the parameters that we have so far is that for you to access Unicash, you must be a member who is able to access M-Pesa services using the UNISA registered phone number. So this means on your registration form, ile form ulijaza ndio upewe your membership number, you have to ensure that you have not changed that phone number. And if you have changed, we always have the platform ya unakuja, unabadilisha. And like Maina always encourages us, it's not a must you come to the office physically. We are sending forms to you. You just give a call, then we will coordinate the whole process such that ile namba unatumia hakuna wakati itakublock. So that is the first parameter for you to access Unicash. Ile namba uliregister nayo, ukuwe ndio unatumia, that is the only one that can be registered because it is connected to your membership number. The second one is that the member should be a member for 6 months or more. Ukiingia leo, then you save like for the next 3 months, you are not able to access that platform. You must first have the first 6 months, because after the 6 months, we are able to now move you to even being a shareholder, because at that point, that's where we get the shares from your savings. So for you to access Unicash, you must have been a member for 6 good months. The next one is that you must be active. I believe that we all know, tunasemanga huyu member ni active, huyu member ni dormant. When it comes to being active, we major on the savings account. Uelewe vizuri, you could be having a loan with Maina ama with the SACCO that you are servicing. Sawa sawa. But again, when it comes to your savings account, unakuwa hauweki pesa. Let's say we do the billing, we do it on the 24th. 24th of every month, you normally receive that message. Ikidelay because of maybe technicalities or something, it can only extend to the 25, 26. But I believe that we normally get that message. When you go through your message, when you get the amount that you are supposed to pay for the loan, pale mwisho lazima itakwambia the saving. The moment you ignore the saving part, sawa sawa, udeposit pekee za loan, the money will get to the office, we'll prioritize on the loan because that is the core business of the SACCO. We are investing, we invest by selling money. Sawa sawa. So savings yako itabaki tu, wewe utakuwa unasema natuma pesa SACCO. But the moment you come for your statement, utapata kwa savings hakuna kitu imeongezwa. So in case you are facing a challenge na ile pesa yenye unafaa kulipa loan hauwezi fikisha yote na savings. We are always open that you can just make a call and talk to Maina. Unasema hii loan nafaa kulipa this amount, but I only have this amount. Then when you talk to Maina about that, because all we know is that after billing, you are given to the 5th of the next month. You are supposed to have paid the bill. Ulipe loan, every loan that you are servicing, now usave. Sawa sawa. So if you have a challenge, ukilipa tu ya loan and then you go silent. On my end, nitalipa loan na nitanyamaza. Then the moment you want to access a platform kama ya Unicash, si utasikia vibaya because utasema mi nalipa loan lakini inaninyima. Why? Because your account has turned dormant. Remember, if you fail to save for 90 days, miezi 3, your account is automatically dormant and it hinders you from getting even other benefits. You remember the death rider? You can't access it. If something happens, someone is gone, your account is dormant, hautapata. So you see how much we need to prioritize on our savings, because we need money as a SACCO, we need to invest, we need to give you loans. Sawa sawa. So let us even prioritize, however much you are prioritizing kuleta watu on board, let us ensure that even as we bring them on board, tunaongelelea about quality membership. Quality membership ni wakati umekuja unasema, I will be giving 3,000 per month. That is the subscription fee. So us, even as we budget as a SACCO, tutakuwa tunafanya budget tukijua every month someone, Mr. Kariuki, Mr. Someone will be sending 3,000. So the moment you don't send that money, I believe and I know all of us tunajua wakati umepanga kitu, then people frustrate you. I know and I understand that we could be having challenges, but it is always good to communicate. Usinyamaze tu, the office is open. And as you have seen, we have now gone digital. We have all those platforms, all the pages, our social media platforms that Belinda will be handling. So I believe that sasa hakuna mtu atasema nilikuwa nataka kuongea na Maina sikumpata. I contacted the accounts desk sikuwapata. We are there and we are ready to serve you. So remember, as much as you prioritize on bringing members, ensure that you bring in quality membership. It will help us grow as a SACCO because remember, we still need to grow in everything that we are doing. I believe that we can all agree. Even to those maybe who attended the last education day, hizo events zingine, I believe that we can all attest to that. We are making progress. Sawa sawa. Okay, the other one is member should have free savings. Ukikuwa umeweka pesa kwa account yako, you must ensure that for you to access Unicash, lazima kukuwe na savings. It's only able to compute from the free savings that you have. Free savings is hakuna savings zako zimeshikwa kwa loan nyingine na hakuna savings zako umeguarantee mtu mwingine. So if you have a total of a certain amount in your savings na uko na loan balance ya kiasi fulani na umeguarantee rafiki yako. So for the system to compute what you qualify, when you interact now, I believe you have seen that it gives you the option of what the amount that you qualify for the loan. So what it will do, itachukua savings zako, itoe all the loan balances that you have, alafu itoe all the amounts that you have guaranteed the other person. So ile pesa inabaki, that's what it will compute based on that. Sawa sawa. Ndivyo usishangae niko na maelfu mia mingi alafu inasema kitu fulani. But again, I know and I believe that you all know it can only give you to a maximum of how much? 50,000. It cannot go beyond that. But I believe with the board that we have, things can keep changing, but that is on the board and on your opinions or something. But Mr. Chairman, najua ameelewa. Okay, then you should, you
Maybe Madam Ann,
Yes, please.
You should tell them that when one loses a SIM card, it is the responsibility of that person to ensure that he gets. Sio kuchukua tu SIM card unatupa. You find that that SIM card has been replaced, given to another person. Number two, this platform, it is working for the Safaricom lines. Sema ya kwamba uko na Telecom, kwa nini haifanyi nini? Haifiki. Yes, thank you.
Thank you very much, Chairman. I believe that you have all heard him right and clear.
Ya kwamba lazima ikuwe Safaricom na ni ile Safaricom number that you can access M-Pesa that is registered with us, because they are all integrated. What you have in the system is what is used to compute and disburse the loan to you. Sawa sawa? Then we have that the member should not have defaulted any other loan. If you have another loan that you have defaulted, itakufungia nje. It is encouraging us to ensure that we are not defaulters and that tunajaribu to. I always believe that however much it is challenging, remember that you also need to see, because being on board as a member of the SACCO, you're already an investor. So vile tu huwezi enda ufunge, kama unauza duka, venye tu huwezi enda asubuhi useme it is challenging ufunge mlango. It's the same way that we are not supposed to assume. Tuseme umetumiwa the first billing, the second billing, the third billing. Na umenyamaza tu, no communication to the office, no nothing. So I believe that hiyo itakufungia nje and we should work towards that. If you want to access Unicash, ensure that you have not defaulted any other loan. We have the other one that is that member share capital is not a security for the loan. Unaweza kuwa savings zako umetumia zote, but we still have your shares, that is the 10,000. Alafu unaweza fikiria it can enable you to get the Unicash. Haiwezi. Get that? Then we have that member should have saved for 3 months consecutively. For 3 months consecutively. This means pale tulisema your account must be active. But now you must have saved the subscription that you are supposed to pay mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu consecutively bila kuskip ama kuruka. Hii mwezi unaruka miezi mbili, unakuja una save, itakufungia nje. Then we also have that members should not have an existing Unicash loan that is uncleared. Let's say maybe you are testing and you applied for a loan, uka apply amount kidogo, but you have not paid it, then you want to try and see kama inaweza kupea pesa mingi. Haiwezi, it has been imetengenezwa vizuri, the integration has been done successfully such that for you to access Unicash, you must not have a pending balance. Lazima ukuwe umeclear the Unicash ambayo umechukua. Unicash defaulters will not access the loan product for 3 months upon recovery from their savings. What this means is that tuseme umechukua loan, umechukua huu mwezi, you have gotten the first billing, haujaongea na hujaweka pesa. We send another bill au kuweka pesa and another one. That amounts to 90 days. Ni ukweli? That amount will be recovered from your savings, and especially on the Unicash, e-Unicash, because currently we are doing it from the office, but it shall be done the same way that you are accessing it on that platform. It's the same way that it shall be billing you. It is a work in progress. Ndio itakuwa inakubill na pia unalipa, because the moment you default, it will automatically recover. I believe that naweza kuwa sija exhaust kila kitu about that, but we are open for any questions and for any inquiries, even together with the office team, and we shall handle that. Maybe to just point something, when you come to the disbursal, currently the maximum amount that you can access is the 50,000. The 50,000. So unaweza pata ume apply for 50,000, then the amount that you get on your phone is 49,750. Na inaweza kushangaza, I applied for 50,000 and it's hiyo system imeniambia nimequalify for 50,000, mbona wamenikata 250? I believe that you all got it, even as it was being launched in the previous education day, that there is the loan processing fee. You see, it's something that has been integrated via the system na kila kitu. So there is a charge of 0.5%. 0.5% of the amount that you apply for. So kama unataka kuapply for 1,000, hata before uclick unaweza fanya hesabu yako, 0.5% of this ni how much? Hiyo ndio pesa uta receive ikiwa less. Sawa sawa. That is the only amount, ndio mtu asi apply then you think that there are hidden charges. Nimeelezea that that is a loan processing fee and it goes into our income directly. It is a part of the income, and remember, the more the income, the more the interest on deposits. Ni ukweli? Okay, so if you apply for 50,000, 0.5% is 250. I decided to use the maximum that you can get. The amount disbursed will be 49,750. Then again, if you ask for your statement, utapata sasa iko na computation zingine. Tuseme uchukue hiyo loan leo, then tomorrow you request for the statement. Itakuwa imechukua the The 50,000 because that is what you applied for. Then there will be the transaction charges. Now that is the money that is being incurred when we disburse the loan from our end to your end. But si pesa mingi. On the highest amount, that is the 50,000, it's only 13 shillings. 13 shillings kwa 50,000. Inaenda chini, ukiapply even less than 1,000, it should be 5 shillings. Sawa sawa? So hata hiyo utaipata kwa statement ikiwa corporate charges. So you'll have the amount that you received, corporate charges. Then you know the moment you apply for that loan, we have the 1 month interest, that month, that same month. To ensure, because this is something that you are doing directly with your phone, unaweza chukua pesa leo. If it does not disburse, kama itafanya hesabu, inaweza kuchanganya when you get to your statement. But what I want to say is that the principal amount is there. Remember, the interest charge is only 8%. 8%. And you have the insurance, which is going at 0.6%. So if you apply for 50,000, the first total billing, ile mwezi ya kwanza hiyo yenye utabiliwa, it should be 20,980. For more information, keep asking, keep inquiring. I am ready to give you the answers and even guide you on the computation. But that is it. There are no more hidden charges. That is the only thing that we charge on the Unicash. And I believe that mmeelewa na mahali hamjaelewa, I am there and I will guide. Thank you very much for the platform.
Madam Ann, There is something that you have not mentioned.
Yes, sir.
The chairman says a sale is not complete until the money comes in. Correct?
Yes.
I want to say this categorically. Each and every morning there is a loan that is need to be paid. The question that I ask the office, how much have you collected? So when you hear simu ya Madam who, Ann ama manager, we nani Bwana Kibati Martin, umechelewa hapa, lipa hii kidogo. The pressures are coming from above. So ukisikia kabla I give out some monies, I also ask them that you have a responsibility. You also need to follow up on the accounts if the loan is not being paid on time. Correct?
Yes.
Maybe something else I should also add up there. And this is why we bring the members the way we have brought all the members here today, the guarantorship. Because people will call me, "Chairman, nataka guarantor." Mimi nitakutolea wapi? Na wewe unatembea kivyako. I don't know you. So we are also encouraging, at least bring one or two members. Because when it comes to guarantorship, it becomes very easy for you. Si ni sawa sawa? Tuko pamoja? Nasema ya kwamba Madam Ann, sema kama umeapply loan. Yes, monies you are going to get. But I also keep them to challenge. How much have you collected today? Kwa hivyo ukiona Maina akikupigia simu, we hii loan umechelewa, those monies that we have given, we are asking for those monies because we need to give the monies to other people. That's my only bit. Thank you.
Thank you very much. I believe that wenye tumepigia simu na wenye tutazidi kujadiliana, mmeelewa ya kwamba that is something that trickles down even from the highest office, that is the chairman, that even before funds are released into the office for your access for the loans, lazima kwanza we must show on this basket tumeleta hii, this is what we have collected, and on this basket tunataka kurelease hii, so that we keep growing the SACCO and we keep bringing membership to ensure that we don't get to the challenge ya guarantor as he has explained. I believe that kuna watu wamejaribu hiyo na unapata wengine wakisema watatoka SACCO. That is not the way to go. The moment you enter ama you come into the SACCO, it shows that you have already loved the SACCO, you love the vision and you want to remain there. So ensure that you bring on board other members and we shall appreciate you. Thank you very much. Madam Lucy.
Asante sana, Madam Ann. Amefanya kazi mzuri. Please let's clap for her. Thank you very much. Tumesoma na kama amesema if you have any questions, kama kuna maswali yoyote, Mnaweza kumwona hapo nyuma ya tent. Kwa saa hizi nataka kuita our youngest entrant for the SACCO. That is Belinda Nditi. Can you hear? Belinda Nditi ataongea juu ya membership na USSD. Now page yenu ya kwanza, the last item. Let's welcome Belinda, our youngest baby in the SACCO. Karibu Belinda.
Thank you. Good afternoon. Afternoon. Mmechoka? You all tired? Hey. Okay, so yangu ni machache. As you have heard, naitwa Belinda Njeri. Belinda ni ya huko nje, but Njeri ni ya kutafuta vitu, si ndio? So nikikupigia simu nikwambie naitwa Njeri, it's me, sawa? And I know I have interacted with most of you via the phone, hatujaonana, sawa? So mine is to encourage you to use the USSD for your savings. Okay? Ni wangapi wanatumia USSD as at now? For the savings, not kuchukua loan. Savings. Kufanya savings na USSD. I have one there. Kuna mwingine? Kuna mwingine? The *657*100#. Si tunaijua hiyo? Most of you wananiambianga hiyo si ni ya kuchukua loan peke yake. It's not. Imagine how convenient it is for you. Just dial that. The first option inakupenia accounts. Okay? The second option, and I hope we can try it saa hizi haraka haraka haraka. Can we try it? Pamoja. Please, kila mtu. Sawa, we try it. Hata kama ni 50 bob utaweka saa hizi. Let's try it. Muone how easy it is for you. Haraka haraka. Tumedial *657*100#. Star. Star. Okay, so I'm saying we use the USSD to do our savings. Sawa. *657, tufanye pamoja. *100#. Then you dial with, using the Safaricom vile mmeambiwa. Tumefika hapo? Kila mtu. The first option, yes, please. *657*100#. Tuko hapo? Have you dialed? Umedial? Tuongee please. Tumedial? Oh. Haifanyi. Yes, please. Less than 2 bob, around 2 bob. Credit. Okay. Seems inakataa kuingia. So, tunaweza tu kuelezea, but I hope tuna. So *657*100#, the first option itakupeni ya accounts, you say accounts, then the next option itakuwa ya make payments. When you just do that, itaenda direct to make payments. So inakupe option ya non-withdrawable deposits. Then you put the amount yenye unataka kuweka. Then just like that, imagine unaweka directly to your account. Sawa? Also, using that, you can see your balances. Si lazima kila siku unaitisha statement, you can see your balances. And I'm not saying it's bad kuitisha statement, but imagine with that, you can just see your balances. You can also see, now for the statement, for the balances, inakuonyesha the full balance. Ukiitisha mini statement, inakuonyesha the last transaction you did. Ni sawa, tumeelewa hiyo? Yes. So I am hoping tutaanza kutumia hiyo from today. Okay? Yeah. Now, the next thing, you've been told I'm the SACCO marketer. So for me, kazi yangu, hata chairman ananiambianga, "We Njeri, unajua hufai kuwa kwa ofisi. Kazi yako si ya ofisi." And yes, yangu ni huku nje. And for that, niiteni kwenu. Mko na namba yangu? 0716 757 358, 0716 757 358. Niambie uko na member mahali fulani anataka kuonekana, nitakuja. Is that okay? Yes, mi sikuwa na mengi. Also now the issue of dormancy imementioniwa, you can't access all those things from our SACCO if you are dormant. Okay? And imagine using the USSD, sioni any reason you can be dormant, a dormant member, because leo umepata ka 50 bob extra, unaweka hapo. Si ni ukweli? Yes, and this account inachukia tu kuona a whole 3 months hujaweka hata 100 bob. Can you imagine? Mnaweza kosa 100 bob a whole 3 months kweli? Si ndio? Yeah, so msiruhusu hii account ikuwe dormant. Tumewafungulia activation, tumewawekea, what do we call it? The waiver. Tuliwafungulia waiver. How many activated their accounts wakitumia hiyo waiver? How many? Very few of us. I think I have around 45 members who activated their accounts. Niliwafungulia nikawaambia, I won't charge you the 1200 ya kuactivate your accounts, na still hamkuactivate. So in that line, maybe going forward, si mko na namba yangu, you can communicate to me, uniambie, "Njeri, tungetaka this and this from the SACCO, and that's why maybe we are not able to continue saving." Is that okay? Yes. So let me finish there. Yangu nilikuwa nataka kuinsist on the USSD and dormancy. Na muniite. Muniite kwenu. Sawa? Yes, nitakuja. Asanteni sana. Yes. Okay, for our social media platforms, tuko everywhere. Tuko LinkedIn, YouTube, Instagram, tuko everywhere. Mtatupata. Ni sawa? Tutafuteni huko, let's keep engaging each other. Tutafute our members, tukue wengi. The more we are many, the more the dividends, the more the interest on deposits. Ndio? Thank you.
Tupigie Ann makofi vizuri. Okay. Sio Ann, sorry, Belinda. Asante, Madam Belinda. I think she has done a very good job of explaining. Ameeleza polepole na tumeshika. Msisahau kuactivate, amewapatia namba yake. Please call her kama kuna kitu hujaelewa, mpigie simu na mwambie akuja kwa ofisi, kuna mtu anataka 1 2 3, so make use of that number. Si ameipeana? Okay, so kwa saa hizi tutaenda program ya 12 to 12:30. Unajua tumeruka hapa na hapa na hapa kulingana. We are about to finish, don't worry, we'll take a short time. Tunataka kuangalia juu ya lifestyle diseases. Si mnajua lifestyle diseases? Nazijua. Watu wachangamke. Mnajua lifestyle diseases? Okay, asante sana. Kwa sababu ya hiyo tutaita Dr. Joseph Nduma. Bwana Joseph Nduma atakuja kutuongelesha juu ya lifestyle diseases. Tutakupatia dakika 10. Do you think that is enough? Utakubali? Amesema hapana. Amesema hapana. Haya. Okay. Sawa sawa. Mr. Joseph Nduma, karibu. These are your people. Talk to us about lifestyle diseases and let us see where we can be able to continue saving, continue being alive. Yes.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. I'm Joseph Jero or Mr. Nduma. I come from Afya Max or Afya Way Center. We are in the business of innovations. This is the team which discovered the medicine for COVID. And I'm teaching in a country called Nigeria, Federal University, and the diocese is there because I'm the doctor advisor of Catholic Church on the matters of health. I am the doctor to Catholic bishops, Catholic priests, all Catholic sisters in Africa. Then all the lay persons, those whom I've met in church. I've met with Joram, the Cusco guy from St. Jude Donholm. I was treating priest Father Ben there who had a stroke for 8 years, and priest worked. So we are dealing with diseases like asthma, cancer, diabetes, pressure, arthritis, the diseases, the conditions we get out of our lack of knowledge or ignorance. My education background is more of Israelites. I was supported by the Catholic Church to study how Israelites do things. And that is why I've combined the European education and Israelite education. And what I'm going to tell you, it is very simple. Something you just learned in class 3, but you are not applying. Wapi yule ametufundisha kichwa, ilikuwa nini hiyo? Ametoka, eh? Ndiye huyu. Hebu mpigieni makofi tafadhali. Thank you very much, eh? Thank you very much, eh? Kongosity, Ngorosity, Mkonosity. Very good, eh? Huyo amenifurahisha kwa sababu amefundisha part of what I was to teach you. Because nakumbuka amewaambia health is wealth. Si ni kweli? Health is wealth. Chairman Stephen, this is a very good initiative and I thank you for this, eh? Now, nataka kuingia direct kwa mambo ya lifestyle conditions. Na nikimaliza nitaambia timu yangu ije hapa ili muweze kuwajua. Timu kujeni kwanza mjulikane, kwa sababu the most important thing is what we will do the next 80, 100 years from today. Kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba nitafikisha 100 years. Why? Because I understand the concept of eating and drinking. Aviamax team, very fast, kujeni mjulikane. Huyu anaitwa Thomas Aquinas, daktari kutoka Diocese ya Ngong. Yeye ndio wanafanya na Bishop Obala kufundisha Wamasai mambo ya kukunywa maziwa vile inafaa, ama ile chakula wanafaa kukula vizuri. So anatembea na Bishop Obala wa Catholic Church kule Ngong wakifundisha mambo ya health. Huyu anaitwa Dr. Koki, amesomea Kisumu KMTC mambo ya health. Daktari ndiye atakuwa anawapima pressure pale nje, na we were to check on your sugar levels, diabetes, lakini tukaona because ina involve damu, wacha watu wengine watauliza damu nayo inatolewa ya nini? So ata check pressure, tuko na mashini kama mbili tatu. Kwa hivyo tukitoka pale Dr. Fiki atawasaidia. Tuko na where is Serafin? Tuko na Juliet. Juliet atakuwa anatembea kwenu kwa nyumba wakati mnahitaji msaada ya kina wazazi, grandmother, pengine kwa mgonjwa wa arthritis, diabetes, yeye ni caregiver, atakuwa anakuja huko nyumbani. Tuko na Njeri. Njeri pia ni caregiver because we are mostly dealing with the family concept, eh? Tuko na Dr. Francisca ambaye ni daktari amefanya mahospitali miaka mingi sana, lakini yeye tukitoka hapa nje, kama utanipata unaweza mpata akufanyie prescription ya ile shida uko nayo, kwa sababu hapa hakuna mtu ataenda nyumbani akiwa mgonjwa. Tuko na wawili ambao nitaintroduce baadaye. Serafin, mtamuona akija hapa, amekuwa akifanya kazi nje ya Italy, Vatican, amekuwa akihudumia mapadre kule nje ya Italy na kuhudumia watu wale wako na shida ya arthritis, the rheumatoid arthritis and osteoarthritis, na anadeal na mambo ya nerves, anadeal na mambo ya stroke, na anadeal na mambo ya backbone, ile shida ambayo imefanya wazazi wetu wasiende kanisa wakae nyumbani. Tunaita SNAP therapy. We have opened a college called SNAP Therapy College ya Aviamax hapa Kenya. Tunataka ile siri, ile mambo imefichwa na wazungu kule, tunataka fast watu wetu wapone kwanza. Are you ready for that? Serafin, very fast please, eh? Kujeni huku mbele. Tuko na Dr. Jedida. Kujeni, kujeni. Leo mko na bahati, tulikuwa tunafundisha Murang'a Diocese, lakini leo tuka request Diocese ihold kwa sababu ya nini? UNISAS, eh? Mnaona mnapendwa, eh? Yes. So huu anaitwa Jedida Wakonyo kutoka Maragwa, na yeye ni daktari ambaye atakuwa anakuhudumia tukitoka pale nje. Huyu anaitwa Dr. Serafin. Serafin amekuwa akikaa nje ya Vatican, Italy for the last 10 years, eh? Na yeye amekuwa akihudumia watu wale wanaambiwa arthritis haiponi. Tafadhali, Acheni niwaambie ukweli. Magonjwa yote inapona. Ati magonjwa yote inafanya nini? Atakuja akuhudumie, hahudumia mama yako, pengine mguu ilifura, aliambiwa haitapona, umeambiwa mgongo haitawahi nyamaza. Huyu anagusa button hivi unaruka. Akikugusa button. Kwa nini? Kwa sababu utasema shinda yako, ajue shinda yako inaanzia wapi. We deal with the root source of problems, eh? Kwa hivyo ningewaomba muende mkae chini ili tuweze kuendelea na hiyo ingine. Mimi nimezaliwa Embu. I'm a father of 5, 3 girls and 2 boys. Kwa hivyo mimi ni baba. Nataka kusema kwetu Embu tunasema mirimo yumanaga na urimo. Ati mirimo yumanaga na ki? Na urimo. Na wakati tunaenda kanisa tunaondolewa ujinga ya kiroho, lakini sasa hapa mimi nataka tuondoane ujinga ya kimwili. Ati ujinga ya nini? Amnijibu. Ujinga ya nini? Ya kimwili. Ujinga ya kimwili ni gani? Utasikia mtu akiambiwa ako na haya magonjwa nimeandika hapa, asthma, diabetes, cancer, na anafikiria ya kwamba itapona. Lakini nataka kukuambia ile ugonjwa unafikiria iko kwa mboma yako ni vitu tano tu nitakwambia uende ukaapply kutoka siku ya leo na magonjwa itaisha kwa mboma yako. Kitu ya kwanza ambayo nataka ushike vizuri ni kukunywa vizuri. Ati kufanya nini? Kule nyuma mbona amnijibu kufanya nini? Number 2 ni kula vizuri. Ati kufanya nini? Number 3 ni kuoga vizuri. Ati kuoga nini? Watu wananiuliza kuoga vibaya ni kufanya nini? Ndio wananiuliza. Number 4, kuketi vizuri, kulala vizuri na kutembea vizuri. Hiyo ndio ile vitu, when you observe those 5 things, 6 things, you never be sick again. So let me start na kuoga. Ati kufanya nini? Assume now you are in bathroom, eh? Because I'm handling lifestyle conditions, my brother, eh? Assume sasa unataka kuoga na hata huna nguo, unaanzia wapi? Shika. Shika kama vile tulikuwa tunaambiwa tushike na ndugu yangu hapa. Shika, kamata, kamata, kamata tafadhali, eh? Kamata mahali pale unaanza kuoga. Steven, simama uangalie ili ujue watu wako ni kwa nini watakuwa na afya na kwa nini watakuwa wagonjwa. Shika, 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 shika. Stephen, 90% of your members, they apply wrong formula to get a correct answer. 90% of your SACCO members are using wrong formula looking for the correct answer. They will never get it. Okay? Ka. Wacheni niwaambie, mimi wakati nilisoma masomo ya Kieuropean, nilikuwa nafikiria kuoga ni kujiwekelea maji kwa kichwa na kuteremusha na kuoga na shower. But wakati nilisoma na system ya Israel, ndio nilijua ya kwamba mti unakunywa maji na root, sio branch. Root yako ni gani? Miguu. Are you aware that vile mti inakunywa maji na root, hata wewe hii mguu yako ikipandwa ndani itakunywa maji na root? Mnajua hivyo? Itakunywa maji. Are you aware of that? That means that tuko na mashimo kwa miguu. Na hii mashimo tuko nayo kwa miguu, Mungu aliumba ikiwa ni ya kupiga magonjwa yote. Na ndio tulifundishwa kuvaa viatu kila wakati tuwe wagonjwa twende hospitali. Because we are not doing having. Having ni kutembea bila viatu the first thing in the morning. That is why we are sick. Otherwise usingekuwa unavaa viatu kila wakati asubuhi ukienda kazi na uoge vile nitakwambia, hauwezi kuwa mgonjwa 70%. Kutoka siku ya leo, ukienda bathroom, make sure umekunywa maji at least one glass ukiingia bathroom, warm water to warm internal organs, because maisha ya mtu iko hapa. Unaona, eh? Huku ndani, sio nje, huko ndani. Kunywa maji warm to warm internal organs first. Then ukiingia bathroom, kama una shower umeokoka, lakini kama kwenu kuna shower, ujue hiyo ni mtego tumewekewa hapo, shower. Vitu tatu tumewekewa kwa nyumba ambayo lazima tuangalie vizuri. Kitu ya kwanza ni shower, kitu ya pili ni choo ya kukalia, na ya tatu ni tiles. Vitu tatu. Lazima uangalie hizo vitu vizuri kama unataka kuishi vizuri. Wacha nianzie na mambo na kuoga. Sababu kuna shower, sitakuja nikate kama vile nimekata kwa maaskofu wetu, ninaenda naikata nakwambia you not use this shower anymore because this is a death sentence. Shower. Kwa sababu unaenda Ukienda huku nje, mvua ikinyesha unajifunikia umbrella. Kwa nini unaenda kunyeshewa kwa bathroom? Kwa nini unaenda kunyeshewa kwa bathroom? Hivyo ndivyo ulipata innocently. Kwa hivyo wewe you are committing what we call holy sin. Yaani holy sin ni ile ambayo hutaenda kwa shetani. Kwa sababu gani? Ujui. Sawa sawa. Please, kutoka siku ya leo, enda bathroom, enda ujimwagilie maji warm kwa miguu, ama utumbukishe miguu yako kwa maji ili oxygen itoke kutoka kwa miguu iende kwa brain, ile tunaita lymphatic system, circulatory system, ili because the infection zinakuwa zinatembea within lymphatic system in your system, ili uepukane na magonjwa na ili uepukane na magonjwa 13. Ugonjwa wa kwanza tunapata kwa bathroom tukioga vile tunaoga inaitwa stroke. Ati inaitwa nini? Ukiona mtu ameshikwa na stroke in the morning, alienda akakosea, he used the wrong formula to get a correct answer. Alienda akajimwagilia maji kwa kichwa, akaenda kazi mbio. In the process, nerves zikajikaza, central nervous system ikaacha kupokea oxygen, heart ikaacha kupokea oxygen vile inaenda twe, na ni wanaume wanashikwa na stroke kuliko akina mama. Kwa nini? Wanaume tunanyolewa nywele, akina mama wanatengenezwa piece mzuri kama hii. Hii kichwa inamaliza wiki 2 kabla haijaoshwa. Hiyo ni advantage. Na that's why unaona akina mama hawasahau kama wanaume. Wanaume tunashikwa na dementia kwa sababu ya kuoga kichwa kila asubuhi na maji ya shower. Memory loss. Kwa sababu gani? Oxygen haipiti hapa, central nervous system is not functioning well, and your brain 90% comprises of fat. Are we together? Number 2, unashikwa na ugonjwa inaitwa heart attack. Heart attack inaanza kwa sababu ya mtu kujimwagilia maji kwa kichwa kila siku, kila siku, kila siku without oxygenating your legs first. You must oxygenate your lymphatic system. Tunaendelea vizuri, eh? Tuko sawa? Number 3, ugonjwa ya rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ni ile mtu akizeeka anatembea namna gani? Namna hii. Sababu gani? Back. Ile mnashinda mkisema inauma, inauma kila wakati. Na hakunanga ugonjwa wa mgongo, wacheni niwaambie. Shinda ni huku na huku. Wakati hizi nerves zinajikaza, wakati vile umekaa, nerves zikijikaza sana, shinda inaanzia kwa mgongo. Na ukioga na maji sana, nerves zinajikaza. Unaenda namna hii mpaka wakati utafika huku chini. It is called rheumatoid arthritis. Na rheumatoid arthritis unaigundua na makucha yako. Ukiangalia kucha hivi, uone ya kwamba kucha nini vidole vyako vinafura na vinaenda hivi. Inaanza kwenda hivi. Mguu yako inaenda hivi. Hii ingine inaanza kwenda hivi, ujue unashikwa na rheumatoid arthritis. Inakaa kama C, hiyo chairman C namna hii. Na wazazi wengi wetu sana kule nyumbani wako na hiyo shinda. Mikono inakaa namna hii, wameinama namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu we are using the wrong formulas. Ule madamu alikuwa hapa Serafin, huo mama nikimpatia ile dawa nitampatia na Serafin na timu yake akuhudumie, atasimama, mzazi atatembea. I have treated all Catholic priests wale walikuwa wameinama, all the dioceses wakarudi kutoa misa kwa kanisa. Just because of the knowledge. Kwa hivyo na nyinyi make sure uanze kuoga kule chini. Number 3, numbness, kuganda mwili. Unakuta ukilala namna hii, kufungua hivi ni shinda. Tafadhali hebu nifungue mikono, unaanzia kufunguliwa namna hii. Just because of wrong formula in bathroom. Because nerves zinarudisha oxygen instead ya oxygen ikuwe complete. Number 5, pressure ya macho. Mimi nasikia watu wakisema pressure ni ugonjwa, na shangaa. Hakuna ugonjwa kama pressure. Wewe ndio pressure. Wewe ndio unajiwekea pressure. Kwa nini? As long as ukunywe maji glasi 8 siku moja to 12 na uoge kutoka chini kwenda juu, pressure itaendelea milele na milele. That's why hata ukienda hospitali, daktari atakwambia utakunywa hii dawa mpaka wakati utaondoka. Kwa sababu anajua you are using wrong formula and you are trying to get the correct answer. You never get it. Are we together? Pressure nitakutengeneza tukitoka pale nje.
Lakini nitaanzia kukwambia na mdomo. Pressure ni vitu tatu. Kitu ya kwanza, blood vessels. Number 2, liver. Number 3, nerves issues. Wakati unajimwagilia maji kwa kichwa, ukitoka nje mahali kuna jua unasikia namna hii. Ni kweli ama ni urongo? Hiyo ni kumaanisha already pressure, you have started exerting pressure in your body. Damu yako pia haitembei vizuri. So you need to make sure ukule chakula ile iko ita control cholesterol, then ukunywe maji ya kutosha, then ile kitu tutakuonyesha pale nje uweze kufanya nini? Unaachana na dawa za hospitali, kwa sababu we are making medicine called complementary medicine which works with the conventional medicine in hospital. The only thing we are not doing, we are not putting chemicals. Another thing, we don't deal with herbals. We just deal with complementary organic seed ambayo ina develop na technology ile inatumiwa na University of Israel. Ile ingine ni kwamba ugonjwa ya swelling of the legs. Hebu finya neighbor mguu hapa. Hebu simama kidogo nionyeshane na wewe. We are going to be practical, eh? Inua hii. Wakati utaona umevaa socks na imekufinya, imeacha mark. Imeacha mark. Socks imeacha mark. Then nikikufinya hapa, unaona hapa namfinya, eh? Yeye bahati si mgonjwa. Ingekuwa inaboleka kama avocado. Sasa unaona ukifinywa hapa, alafu after some minute ukute ya kwamba nyama haijarudi, nyama haijarudi, ufinye, ufinye usikie kama unasikia uchungu ufinye, but ladies ndio wanakuwa na hiyo shida sana, eh? Hivi, unaona si na huku ni hapa. Ukifinya hapa, ufinye mara nne, alafu ibaki imebondeka, inamaanisha nini? You are developing a very serious condition ambayo kidney yako haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu maji haipiti vizuri, kazi ya kufilter vitu kidney haifanyi vizuri. So tufanye nini? Unite us. Make sure UNISA. Make sure umeoga vile nimekuambia na ukunywe maji ya kutosha. Then kama uko na swelling of the legs ama uko na kidney complications ambayo hata mkonjo haitoki vizuri, tutakusaidia pale nje. Ugonjwa mwingine ambayo inatokana na mambo ya kuoga. Hiyo ni kuoga peke yake. Ni vile mtaniita siku nyingine niwafundishe, eh? Hiyo tu ni kuoga na gusa. Shinda ingine, wakati mwingine mtu anasikia kama heart inapiga haraka kuliko vile inafaa kupiga. Si ni kweli, eh? Ujue ya kwamba unafanya makosa ya kuoga asubuhi. So change, enda ile tunaita kutoka chini kwenda juu. Ukifika hapa, ukijimwagilia maji, ukifika hapa, sasa oga kichwa. Lakini wanaume, usioge kichwa kila siku. Okay? Wanaume, wacha kuoga asubuhi kichwa kila siku asubuhi. Sababu the more unamwagilia maji hii nerves, the more mwanaume anaendelea kusahau mambo. Tunafanya research, 80, wanaume wale wako na 80 years na akina mama wale wako na 80 years, wakina mama wanakumbuka mambo mingi kuliko wanaume. Ndio unakuta hata mama anakumbuka title deed na mwanaume alichapa kitambo. Wacha niende namba 2, kukunywa maji. Ati kufanya nini? Maji. 75% ya mwili wako comprises of water. Sasa sawa, eh? 25% ile mambo ingine. Lakini sisi Waafrika tunahakikisha 75% ndio tunaweka chakula. Tunakula asubuhi, tunakula saa 7 na jioni tukienda kulala. Nani alikuandikia hiyo dose? Tradition, eh? Mzungu, eh? Na mnajua anything mzungu alikuwa anafanya and a strings attached. Ukule chakula uende hospitali yake. Uende ukunywe tumbako uingie kanisa yake. Si ni kweli, eh? Kwa hivyo hawakuwa wabaya, kuna vitu walituletea mzuri kama education. Si ni kweli? Lakini ujue ya kwamba you must make sure you take at least 3 liters of water a day or 8 to 12 cups of water. Ni wangapi wanakunywa hiyo? Mnajaribu, eh? Ndio chairman unasikia anasema constipation, gastritis, heartburn, ati na tunapeleka hizo vitu hospitali. We want doctors to solve those problems. They will never solve those problems because you are the carrier of the problems. You are the problem yourself. Kama ukunywe maji, unataka daktari akunywe maji on your behalf.
Kama hukunywi maji, because now hiyo mashida ya unasikia mtu ako na heartburn, gastritis, kitu ya kwanza afanye akunywe maji ya kutosha. Sasa utaenda hospitali kupewa maji. Ndio unaona tunawekwa kwa nini ile tunawekwa hospitali, eh? Unafika hivi unawekwa kwa maji direct. Can you imagine ni kama kwako nyumbani hakukuwa na maji? Just because of lack of knowledge or ignorance. Tukunywe maji. Number 3, kukula chakula. Ati kufanya nini? Chakula ile inasaidia sana ni chakula ya asubuhi. Sababu chakula ya asubuhi ndio inaongeza kitu kinaitwa digestion metabolism, na ndio inafanya hii public opinion iende namna hii. Si mlisikia tuliambiwa na investor ya kwamba tulikuwa tunafikiriwa wakati tuko namna hii ati sisi ni matajiri. Public opinion can turn to be a private disaster. Okay? Hii unaheshimika na watu imefika huku, but it's a private disaster in future. Wakati utazeeka ukiwa umebeba hiyo mzigo, ndio utajua wheelchair ndio itakuwa inakusaidia. Okay? Na unjue utazeeka, eh? Kwa hivyo the best thing is to manage to maintain your body in a good shape. How do you manage your body in a good shape? Number 1, kunywa maji ya kutosha. Number 2, kula chakula vizuri asubuhi. Mimi najua watu wengi hapa wanakunywa breakfast kitu kinaitwa chai. Kama breakfast yako ni chai, inua mkono. These people are very innocent, chairman. They are telling me the truth, eh? From today, okoka. Atufanya nini? Nataka kuambia kama kuna kitu kinatuletea shida ni hiyo kitu inaitwa break fast. Breaking from fast. Breaking from? What is breaking from fast? Breaking from fast, it means you are fasting, so you are breaking. How can you break with milk? How can you break with wheat? Surely. You are breaking from fast and you are breaking with milk. There is nothing like that. Kama unataka good health, you break from fast using water. Because the pH of water is 7 to 7.4. Hallelujah. Hallelujah. Maji ndiyo breakfast yako ya ukweli kwa sababu the pH ni 7 to 7.4. Lakini if you break fast kutumia chai, hapo umetumia vitu tatu. Umetumia maziwa, umetumia sukari na umetumia majani ama ile kitu ingine. Majani iko sawa. Hizi vitu zingine mbili ziko na shida. Maziwa iko na vitu tano ile inaangamiza watu na hapo ndipo magonjwa imelala. Kitu ya kwanza inaitwa pathogenic bacteria. Ati nini? Pathogenic bacteria. Pathogenic bacteria inafanya nini kwa mwili? Ile inaangamiza wanaume. One, pathogenic bacteria wanaume wakikunywa maziwa fresh, because haufai kukunywa maziwa fresh. Si unajua hivyo? Unafaa kunywa either maziwa kutoka kwa duka ama ukae bila maziwa ama ukunywe maziwa mala. Ukipatikana na serikali ya Israeli ukikunywa maziwa fresh unafungwa miezi 6. Ukienda Netherlands ukunywa maziwa fresh unafungwa miezi 6. Ukienda America ukunywa maziwa fresh unafungwa miezi 6 because it's like you are committing murder. You are committing suicide. Mnajua hivyo?
Actually, to echo that.
Yes.
I was having the same problem.
Yes.
And Madam Pore Waweru.
Yes.
Because I was having a problem with the stomach.
Yes.
But the day I stopped taking milk.
Correct.
The day I stopped taking wheat in the morning.
Yes.
Shida zangu zikaisha.
Hebu tumnyeshee chairman, mnyeshee namna hii. Mwambie chairman, uko na neema. Asante sana chairman.
Thank you.
Sasa sikizeni mambo ya maziwa. Kwa sababu hapo ndipo uchawi iko. Maziwa iko na vitu tano. Kitu ya kwanza inaitwa pathogenic bacteria. Ya pili inaitwa free radicals. Hebu semeni free radicals. 3 iko na heavy metals. Ati what? 4 iko na kitu kinaitwa casein. Semeni casein. Na number 5 iko na casomorphin. Ati iko na nini? Casomorphin. Hizi vitu zote ndio serikali ya Kenya inasema uuze maziwa ili iende itolewe hizo vitu, ukunywe maziwa ina hizo vitu. Na imeandika kwa Kenya Gazette the year 2001. Lakini hatusomi Kenya Gazette, tunasoma gazeti za politics peke yake. Good news which are bad news. But good news tunaacha kwa Kenya Gazette. Serikali ya Kenya inasema usikunywe maziwa fresh. Lakini kama unataka kunywa maziwa fresh, utafanya namna hii. Unakamua 1 liter, Unaweka hiyo maji hiyo maziwa kwa moto, unaongeza maji nusu lita kwa hiyo maziwa, unakoroga maziwa kama uji, unakoroga, unakoroga, unakoroga dakika kama 4 ukiongeza tu maji. Then utoe hiyo maziwa kwa jiko, uweke kwa sufuria ingine kubwa, ukoroge, ukoroge, ipeleke hizo vitu chini, hizo akina casein, casomorphin na free radicals, then upike chai. Ndivyo mnafanya? Oh my goodness. Hamuna masaa. Wacha niwaambie ile maziwa, magonjwa inatokana na maziwa. Ugonjwa ya kwanza kwamba ilitajwa na huyu rafiki akaita libido. Mandaso. Mwanamume akikunywa maziwa akiwa amefikisha 25 years, this is what happens. Anaingia maziwa, free radicals na pathogenic bacteria zinaingia kwa prostate glands, zinafura. Inafura, inafunika kikombe ya zinc, kikombe kinafungwa. Sasa zinc itoke pande ile ya juu ikiteremka, that man will never perform in his life. Sawa sawa. Kwa hivyo unakuta wanaume wengi wameenda chini kwa sababu hiyo inaitwa mandaso, kwa sababu wanakunywa maziwa mingi na akina mama ndio wanawapatia. Hiyo ni ungwana. Number 2, ndio unasikia mwanaume anaambiwa tupa mkonjo mahali pale alikuwa anatupa akiwa mtoto, siku hizi inagonga wapi? Kwa trosa. Ama alikuwa anachavua choo pande ile, siku hizi anachavua pande hii ingine. Ulikuwa unateta wakati alikuwa anatupa kule, sasa inaanguka hapa. Hata pande ile ingine services zimeenda chini namna hiyo. That's why wanaume wengi hawezi kimbia 42 kilometers za Eliud Kipchoge. It's only 100 meters kwisha. Nitawavuvua leo hapo nje, watavuvuka, mboma zenu zitaimba nyimbo za haleluya instead ya kuimba nyimbo za matanga. Thank you very much. Hiyo ingine maziwa, hiyo kitu inaitwa casomorphin. Casomorphin, morphine ni bangi. Casomorphin iko kwa maziwa. Addiction, watu wengi wanakuanga addicted na maziwa sana. Unasikia kachai kachai. Mount Kenya region huko nafundisha akina Kiangonyi na Aberdare huko Murang'a Diocese. Kachai kachai kachai. Unakuta una crave chai kila wakati. Sababu ng'ombe ilidungwa shindano, ile shindano ikaturn casomorphin to morphine. Yaani ni kama unakunywanga bangi, unalewa kila wakati unataka chai. And in the process unakuwa mgonjwa. Ile ingine kwa akina mama, maziwa inaleta kitu kinaitwa hormonal imbalance. Ati hormonal? Unakuta akina mama nywele inang'oka hapa. Unaona hapa? Nywele inang'oka hapa. Nywele inang'oka hapa, eh? Unaona, eh? Eh? Kama ya bibi yako. Very good. Ni vizuri ameconfess, eh? Unakuta nywele inamea wapi? Hapa hivi. Alafu wazee wale hawajafikisha 50 years kama mimi, unakuta wanakuwa na nywele ya white na wanasema ni ukoo ya kwao. Ati ukoo ya kwenu nywele inamea ikiwa ya white. Si unaona, eh? Eh? Si unaona nywele inamea ikiwa ya white kabla hawajafikisha 50, 70 years. Ukiona mtu akimea nywele ya white kabla hajafikisha 67 years. Ehe, very good. 67 years. I did that research. Israel inasema Mwafrika anafaa kuonyesha ndoti ya kwanza ya nywele ya white akiwa na 67 years. Sababu ya jinsi zetu ziko very strong. Lakini siku hizi 30 years unaona nywele ya white. Hiyo ujue umekunywa maziwa, umeharibu kitu kinaitwa hair hormones. Kuna hormones tunaharibu na maziwa. Hormone ya kwanza inaitwa oxytocin. Mnajua oxytocin, eh? The love hormone. Unakuta mwanamke ile mapenzi alikuwa nayo ilienda chini kwa sababu ya amekunywa maziwa ya kutosha. Hata ehe, nimenyamazia hapo. Number 2, dopamine. Si mnajua ni happy hormone, eh? Alafu cortisol hormone, unakuta mtu anakaa akikasirika kila wakati sababu stress hormones zake zimeenda chini na zile zingine. So hormones, unakuta mtu ako nini, hormone yake inaitwa progesterone inaenda juu, estrogen inaenda chini. Mtu anakuwa na shida ya nini? Ya kunyesha kila wakati. Unasikia mtu amekuwa na period for more than 3 months or 4 months because progesterone ilienda juu, estrogen ikaenda chini kwa sababu ya hormones kuharibika, sababu ya maziwa na ngano. Mwende mpunguze hizo vitu mbili. Tulikuwa tunakula ngano wakati Yesu alikuwa anazaliwa December kama celebration. Ngano inakuwa na a lot of spray Spray mingi sana ya ngano inakuja inaleta shida ya glutens, cancer cells zinaamuka, and then watu wanakuwa na cancer left, right, center just because of wheat. Wanaume wanashikwa na prostate cancer na prostatitis sababu ya maziwa na hawajui. Hiyo nimemaliza. Kwa hivyo jioni ukienda kukula, ukule 6 ukalale saa 3. Usikule saa 3 ya usiku na ulale saa 3:30. Sababu hiyo ndio ile chakula inakuletea shida ya magonjwa, heartburn, gastritis, constipation, uende haja kubwa. Israeli akitaka kujua kama uko mgonjwa anakuulizanga unaendanga haja kubwa mara ngapi siku moja? Kama uendi siku moja choo kubwa, wewe uko ICU. Unafaa kwenda at least mara mbili ama mara tatu kutoa, because if you have inlet you need to have outlet. Is it true? Hiyo ingine ni mambo ya having. Having, kutembea bila viatu. Wale watu wanatembea na ile viatu ya Masai sana, wanaishi miaka mingi kuliko wale wanavaa viatu kama hizi tumevaa leo. Hii imefunika breathing system. Kwa hivyo the more umejifunika mwili wako, the more unakuta ya kwamba your oxygen is compromised, your body is compromised. Kukaa ukiona TV, wacha kulala namna hii ukiona TV, sababu kale ka TV kale mnaona pale, hiyo ni shida ingine tuko nayo kwa boma. Hiyo ingine ni kutembea, make sure unatembea. Wacha nimalize hapo, niongee mambo ya magonjwa mawili matatu, nikae chini, sababu hizi topic zangu ni mrefu, lakini kwa sababu ya time nitaongea very fast. Wacha niguse ugonjwa mmoja inasumbua watu sana, inaitwa diabetes. Mimi wakati nilitibu State House convoy, nini, the President Kenyatta timu yake COVID, when I discovered the medicine for COVID, I got COVID in State House and my lungs ziliharibika na sikuwa naongea 3 days before nijue, sababu niliambukishwa na askari wale wanakaa State House because waliitwa niwafundishe. Lakini ile kitu inanishangaza, nilishikwa na sukari, diabetes, sugar levels ikaenda 33. Hiyo si ni ICU. Lakini hakuna mtu wote amewahi kuwa na diabetes 33 ambaye ana ujuzi kama ile niko naye ana survive. Kwa sababu gani? Sukari, ukishikwa na sukari ambayo ni ugonjwa nimehudumia watu sana na wamepona wakikunywa dawa za hospitali na hii tunatengeneza hapa. Amka asubuhi uende 6 to 9 kwa jua, uote jua ina rays zinaitwa ultra red rays. Ultra red rays ndio zinasaidia kufufua organs kwa mwili. Tuko pamoja? Ati mmesikia nimesema nini? Ultra red rays. Mungu aliumba jua ikiwa dawa. Lakini kwa sababu tulisaidiwa kuharibu ozone layer, ndio tunashikwa na kansa kwa sababu tuliharibu ile element ya kuzuia kansa. Lakini ultra red rays ya 6 to saa 3 asubuhi itakusaidia kufufua zile insulin hormone na pancreas. Number 2, kuna kitu kinaitwa cucumber. Ati kinaitwa nini? Cucumber kwa Kikuyu kinaitwa nini? Cucumber. Pancreas inaitwa aje na Kikuyu? Rwariongo. Rwariongo na cucumber zinafanana. Cucumber ukiitumia ikiwa mbichi for more than 1 month inaweza kukusaidia kufufua the functionality of insulin hormone na pancreas. Lakini kwa sababu niko na dawa ile ambayo ni chakula, ni superfood, na naomba mniletee niwaonyeshe nikimalizia, itakusaidia kukurudisha normal, because what you need to deal with is your cells. Remember that sisi tunafanya mambo matano. Kitu ya kwanza inaitwa ni rejuvenation of cells and hormones. Kufufua your white blood cells, red blood cells na platelets zote zinakuwa normal. Number 2, tunafanya kitu kinaitwa restoration of your tissues and organs. Restoration ni kukurudishia tissues zako zifanye kazi na organs siwe sawa sawa, then mwili yako iwe complete. Number 3, detoxification. Detox, kutoa uchafu kwa mwili. Kutoa uchafu kwa mwili. Hiyo uchafu tuko nayo kwa mwili, zile ngano tumekula supermarket kule tumeenda kununua vitu, tafadhali turudi 70% Garden of Eden. Ati twende wapi? Garden of Eden. Hiyo ni nini? Mamboga, mangwashi, mandoma, na wanaume wapewe bananas 2 kama 3 kila siku. Mwanaume ni banana. Bananas.
Very important for masculine factor. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo sukari, ugonjwa ya sukari inafaa ukule vizuri na uote jua na uwe sawa. Ugonjwa ingine gani ambayo inawasumbua sana? Arthritis. Kuumwa na joint. Hii ya kaka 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 kaka, hiyo inaitwa osteoarthritis. Osteoarthritis, tafadhali wacha kuongeza chumvi kwa chakula ikiwa imepikwa. Number one. Number two, avoid. Nimeona pale, nimeenda pale kitchen, nimeona tumepikiwa soda. Chairman, nakuomba next time nikikuja hii mkutano, wacha nisikute hiyo kitu inaitwa soda hapo. Tafadhali, lakini wacha nikute kila mtu amenunua maji lita tatu tatu. Tukimaliza hapa, watu wamemaliza maji lita 3. Hiyo utakuwa unawapatia health. Please, naomba wacha tuweke soda kando kidogo. Kwa sababu gani? Itasaidia wewe ku dry joints, and then you have all types of arthritis, and then you start having diabetes. Then you have pressure just for nothing because of kukunywa sweet mingi na kukula vitu mingi. Hiyo tujaribu kuavoid. Hiyo ingine ni kwamba hii dawa tumetolewa hapa hivi. Hii tunaita Aviamax Medicinal Chlorophyll ambayo is a technology ya Israel. Hii sio mitishamba. Hii ni complementary organic medicine ambayo ni chakula. Kila mtu hapa abebe chupa zake mbili tatu, aende akakunywa nyumbani na familia. Na usiende kushake sababu haina chemicals. Hii ukikunywa, ile magonjwa yote imekuwa ikikusumbua kwa mwili, pressure, asthma, ulcers, diabetes, hiyo vitu yote inafagiwa kwa mwili, kufagiliwa, kufagiliwa, kuondolewa. Kwa nini? Because we are giving you the properties of what you require in the body. Ile vitu ambayo unakosa kwa mwili ndio tunakupatia ili tuvuvue mwili wako. Na ukikunywa, don't shake. Because ukishake una ferment. Ikiferment inatengeneza vitu zingine, inaanzia inakuwa dawa nzuri ya mimba na ile vitu vingine. Lakini saa hii ni lifestyle. Kuna ugonjwa inaitwa ulcers. Na nimesikia watu wengi sana hapa wakilia ulcers. Please, ulcers, make sure ukunywi maziwa ukiwa na ulcers. Lakini ukienda hospitali tunaambiwa tukunywe maziwa. Si ndivyo tunaambiwa? Hiyo ni kufunika kidonda namna hii. Unakifunika na una assume umepona. Please, wacha ukiwa na ulcers ukitoka pale nje usitumie hizi powder, tumia hii because hizi kuna nguvu sana ya kukwaruza. Utumie hii liquid for 7 days, itoe kile kidonda, itoe kidonda, itoe kidonda, ivuvue mwili wako uwe sawa. Hiyo ingine, kama uko na sukari na uko na vidonda na umeambiwa uende ukakate mguu ama mzazi wako, usiende kukata mguu. Hakuna teknolojia ya kukata miguu ya Mungu. Make sure umetumia this medicinal chlorophyll iweze kukurudishia mwili wako ufufuke sababu ya essential amino acid, ukue sawa. Nikimalizia, sababu nafikiria nitaulizwa swali. Magonjwa iko hapa, nimeandika mingi. Make sure uko na hii karatasi. Hii timu umeona hapa, ona mmoja wao, tuko na dawa za kutosha. Na kama una pesa, sema upatiwe dawa. Tunajua ya kwamba we ni investor, hakuna, huwezi potea. We enda ufaidike, enda upone. Make sure umefuata ile mambo nimekuambia, na uhakikishe umetuita kwa familia zenu, tusaidie kule mnafanya biashara, we are ready for that. Mkitaka kutupata tuko pale, mimi niko pale ni National Council of NGO pale Nyayo House, na niko na ofisi pale Pioneer Plaza ambayo ni kliniki yetu. Kama umetoka pande hii ya Kamiti, tuko na ofisi Kamiti. Kama uko pande ya Karen, niko huko na factory, naweza kukuhudumia pande hiyo. Namba yangu iko kwa hii karatasi 0720991992. The team niko nayo tutasaidiana tuhakikishe ya kwamba kila mtu leo ataenda nyumbani akiwa na afya njema, kwa sababu even if you invest and then you die, you leave your money, who will use your money if not you? Swali number 1. Ningetaka niulize maswali mbili ili niweze kukaa chini. Mambo ya magonjwa nitakuja kuwafundisha next time. Niguse cancer, niende diabetes, lakini kabla sijasahau ugonjwa ya cancer, I'm an expert of cancer. Na tumesaidia watu wengi sana kwa cancer.
Nataka kusema cancer, ili upate cancer, you must be lacking B17 complex in your body. B17 complex. B17 ni hii nimeinua na mkono, angalia hapa. This is B17. This B17, enda utumie na familia yako. In Africa, we are the only team, Aviamax, making B17 complex. Na hii ni kitu ambayo itasaidia familia yako kuzuia kansa, kwa sababu tunatumia ngano mingi, tunatumia vitu kutoka kwa supermarket mingi, na hatutazuia watu kwenda supermarket. Lakini chakula yote weka B17, kwa sababu what you lack in the body is what we call water soluble vitamins. The B17 complex ndio inakosa ili ushikwe na kansa. Hata kama uko na boil ama uko na tumor ama umekula ngano, ukiwa na B17 hautashikwa na kansa. Tuko pamoja? Swali number 1. Uliza kitu moja.
Watu wanasema unapata mtu ameamka tu, ameanza kuuma tu na mguu just like that, na inafura na inakuwa tu ni amekuwa mgonjwa, ama kidole ya mguu, na ukienda hospitali hata ukipigwa picha hakuna kitu inaonyesha hiyo ni ugonjwa wa namna gani.
Asante sana. Unaitwa nani? Richard. Anauliza, unaamka asubuhi mguu imeanzia kufura, unasikia mara vidole zinavurutana kule. Ukienda kwa lab hakuna kitu kinapatikana. Asitapatikana kwa sababu shida ile uko nayo ni shida hata inafaa kutatuliwa kwa nyumba. You see this, eh? Ukikunywa hii itaondoa uchafu yote. Hiyo ndio tunaitanga restoration and detoxification and restoration and rejuvenation of your cells. Wakati hizo vitu zita coordinate, mwili inakuwa sawa. Then make sure ukioga unaanzia na maji warm kwa miguu, kwa miguu. Ni sawa, eh? Yes. Alafu swali lingine ninaona pale, si ndio? Ni maswali ngapi? Tano. Maswali tano.
Umesema juu ya kuoga na maji moto. Ukiwa unaoga na maji moto, unamwagilia mwili hiyo maji moto na ile ingine ikateremka kwa miguu, ina nini? Inakuwa hapo. Si unakunywa maji na miguu.
Oi, ni baba yangu. Tumunyeshe kidogo, eh? Tumunyeshe namna hii. Unaona anasoma vizuri, eh? Sasa baba anataka kuambia namna hii. What matters ni nini unaanzia nayo, sio mambo na kujimwagilia maji. Sawa sawa, eh? Ukiwa umekaa chini hivyo uende ukae bathroom namna hiyo, karai na si kusema maji moto, nilisema maji vuguvugu, maji warm, vuguvugu. Unaona, eh? Ukioga na maji moto utaharibu mwili. Sawa sawa, eh? Hata ukikunywa maji moto utaharibu mwili. Ukunywa maji warm. Watu wanashikwa na throat cancer kwa sababu ya kukunywa vitu, chai moto, wakati wa baridi moto, unashikwa na throat na stomach cancer. Unafaa ukunywa vitu warm. Unasikia? Hata Biblia inasema moderate. Ni sawa sawa, eh? Kwa hivyo ni kutumbukisha miguu kwa maji kwanza kabla hujajigusa mahali popote ya mwili. Usimjimwagilie maji huku. Sisi tunasema inua hii mguu. Tunasema ya kwamba huku chini kuna mashimo Mungu aliweka. Kuna mahali ni kuvinya hivyo na kuzuia goita. Nikikuvinya hivi na kuzuia thyroid. Nikikuvinya hapa na kuzuia heart attack. Nikikuvinya namna hii na kuzuia stroke. Unanielewa, eh? Kwa hivyo mwili wa mtu wote umechorwa kwa miguu huku. Ndio unaona ukikanyanga hivi ukitembea inakuanga unapiga magonjwa. Wakati unatembea hivi bila viatu unakuanga unapiga magonjwa. Ile inafaa kukushika. Juu Mungu alitaka, hakuwa ameumba hospitali, alikuwa ameumba mguu yako ikuwe hospitali. Wakati unatembea namna hii ndio unapigana na magonjwa. Number 3, swali.
Okay, swali yangu umeongelea kuhusu swelling of the legs.
Yes.
So nauliza, how about wanawake wenye ni wajawazito when they swell their legs, or maybe when you travel for long distances, then ama you sit down for a long time alafu you swell your legs? Is it genetic or something that is associated with your body or something?
Anauliza wale akina mama wanafura miguu wakati wako wajawazito ama wakienda safari mingi, inakuwa, eh? Okay.
Daktari, when you respond to that question, I am seeing there's a demand.
Yes. Yes.
Mnakubaliana na mimi? Iko na demand, si ndio? Because if you are not the one who is sick, a close relative is having that problem. I am of the idea we look for a day as if it is a medical camp. Is that fair enough? Mnakubaliana na hiyo? So that at least unaweza kuwa sasa unaweza ambia mtu kama uko na mtu wako mgonjwa, tutakuwa ya kwamba tumekusanyisha watu wengi, tumekuja tumechukua information, we can be able to help one another.
That's true.
I think that's fair enough.
That's okay.
Correct?
That's okay. That's okay.
Madam Pore, you have a point?
Yeah, alternatively, when Afya Max, you are having your own forums, you can always invite UNISA members.
Okay.
Or we can even sponsor one of your functions like that.
Thank you. Thank you.
And then we participate and we bring in our members.
Wow. Watu wa Afya Max, hebu mnyeshe huo mkurugenzi. Hey, thank you very much. Kwanza hapo umesema tumefurahi. So chairman, yes. Just 2 minutes nimalize. Mambo ya mama akiwa mjamzito pia ujue ya kwamba akunywe maji ya kutosha. Watu ukiona ukifura miguu wakati unatembea ni kumaanisha hujakuwa ukitii hizi sheria, uanzie kutii, na haufai kufura miguu kwa sababu uko mjamzito. Hufai kufura miguu kwa sababu unatembea. Sisi tunashinda tukitembea na mandege 15 hours, 10 hours na hatufuri miguu. Wewe ukiona ukifura ujue uko na shida. Nikimalizia ni kwamba wanaume ukitoka pale nje kuja uulize Super 3. Super 3 ni ya kuweka kwa chai ili ile maziwa yote umewahi kukunywa, ama kama njia ya zinc ilikuwa imefungwa ama unashikwa na hiyo prostatitis, uweze kuunblock mwili wako for 30 days. Hii inaitwa Super 3. Imechorwa kakitu ya red. Pamoja na hii hakikisha umekunywa hii ya liquid. Then tuko na hii inaitwa Reguma. Reguma inasaidia kitu kinaitwa radiation poisoning. Wale watu wamekuwa addicted ama wale watu wako na mafuta mingi, inasaidia kutoa. Then niko na juice nimetengeneza sababu ya kupigana na shida ya macho, kupigana na shida ya liver na kidney. Na hiyo juice iko sweet lakini hatujaweka sukari. Ukikuja pale usitupe hii container yako. Nitakuwekea kwanza ya kutest kama nusu glass. Utawekewa utest. Sawa sawa, kila mtu atatest. Then ukitaka kununua unaweza kuweka wapi? Hapa kwa hivyo usitupe hii chupa yako. Lakini hizi zingine ziko, mtaonwa kulingana na shida yako. Mimi nitakuandikia kama unaona ya kwamba lazima nikuone na uko na shida very serious kama infertility issues, wale watu wapate watoto, nione na watapatikana. Mungu awabariki sana.
Thank you so much. At least leo tumesoma kitu, si ndio? Hii hata kama Makomi ile unaniambia sijui miguu yako unaenda kama unapotea kwa barabara. Naona hapa solution imepatikana. Madam Ruse, the floor is yours again. Okay.
Habari zenyu? Mumesoma? Kama umesoma, umesikia hiyo masomo imekuingia, kuna kitu umelearn, kuna kitu utasema ama unajiambia kuna kitu nitabadilisha. Hebu nionyeshe kwa mkono. Daktari, unaona watu wako? Simama uangalie. Yes. Tumeokoka. Kwa sababu imelipiwa. So I know we want to say thank you. I don't think I've ever had such an interactive session in terms of medicine or in terms of healing ourselves. Kwa sababu it is healing ourselves. Kitu nilikuwa nimesikia juu yake ni earthing. Yes, hiyo nishawahi sikia na ninakumbuka hata wenye wako hapa. Those of you mko a certain age, kwa gishagi mkimea, tulikuwa tunatembea miguu tupu, ni ukweli? We didn't have diseases.
Saa hizi mtoto anakohoa, sijui what is happening, lakini kila saa ako na viatu za raba, akienda kucheza nje na vaa viatu kwanza utoke nje. Ni kweli? And yet hiyo mchanga hutotumawe ni vizuri zina finya finya miguu chini so that it promotes health. But I have learned why. Asante sana. So tumpigie daktari makofi na tumesema asante. Aha. Na asante kwa watu wako na tunakuja kuwaona. Mi niko na patient, niko na mama, niko na issue ya arthritis, nataka apone. I think nikiangalia program yetu ni kama ni masaa ya lunch. Mnaona kama mimi? Mnaona kama mimi ni masaa ya lunch? But I wanted Dr. Karanja to just give us a few 2 points. Yes.
Thank you. Tusalimiane ya mwisho kabisa ya leo. Niliambiwa blessed is the speaker who does not speak everything the first time shall be invited again. Ama namna gani? So we shall be invited. Tunataka kuongea habari ya challenges in business. Challenges in what? Number one, the investors' health. The investors, that is one of the challenges in business. You have to overcome the investors' health. So lazima udeal na hiyo. Because if you don't deal with your health, it will affect the health of your business. Let's say together, my health. Sema, my health shall affect the health of my business. Na kuna health nyingi, mental health, emotional health, physical health, spiritual health. Are we there? Verbal health. Emiario, verbal. You know there are people who diarrhea verbally. Prrr, ekuharu, prrr, verbally. You are full of toxic talks. Toxic? Na watu wengine wanajigojesha kwa pitia maneno yao. Hello? We usually say change your talk, change your results. Change your talk, change your results. Sema hivyo. They change your talk, change your results. Ni vizuri ujifunze kujiongelesha maneno wewe mwenyewe. I can do all things through God who gives me strength. Are we there? I am fearfully and wonderfully. Kama kuna mtu amenipigia simu the other day. Akaniuliza, SK uko aje? Nikamwambia tall, handsome and attractive. Unaona aje? Am I tall? Am I handsome? Am I attractive? Uliza mwenzako unajisemaga namna gani wewe? Ati unajiangalia kwa kioo unasema kaino ndĩrakũra. My friend, you rukura so much. One time mtoto wangu ameingia kwa nyumba anambia, "Hey muthee," nikamuuliza mzee ni nani? Muthee no guku. Ati mzae, oh niĩ ndirĩ muthee niĩ. So you have to check on the health of the investor and you have to check the health of your words to yourself. Ni vizuri ujifunze kujibariki kila asubuhi. Mimi sitakufa, nitaishi milele. Are we there? Unajiongelesha maneno magani? Mazuri. Kabla hujaoga na maji, oga na maneno. Sababu maneno ni maji ya kusaidia uzima wako. Hata waimbaji wanasemaje? Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Nĩguo? Arĩa ahũtu rĩu nĩ moige. Arĩa marũndĩtwo moige. Ona rĩrĩa thĩ mekĩte atĩa? So you have to check on the health of the investor. So I want to change your talk and you shall change your results. The other thing about tuko na challenge nayo sisi katika investment ni kuto understand seasons and times. Seasons and kila biashara iko na season ya. Imagine kama saa hii unauza gumboot saa hii. Unaweka stoko ya gumboot leo. January ndio unaanza kuweka madufe na maguo ile mzito mzito. Will people buy? God changes times and season. Na kila season ina biashara yake. Kila season iko na biashara. Wakati wa baridi mwezi wa 7, Nini inauzwa sana? Machungwa na nini ingine? Na ndimu na nguo za baridi. Are we there? So you need to understand seasons. So make sure that you, as a business person, you don't invest in the wrong season. You have the right commodity, but you don't understand the season. Na ya mwisho, lack of understanding the customer's taste. Customers' taste and preferences. Customers' taste and what? Preferences. Ni vizuri kuunderstand what is the customer's taste and preference. Kwa sababu ni vizuri ujue customer ana demand gani. What is the demand? What does the customer require? You know? What are their tastes? What kind of customers are you dealing with? Kama una deal na Gen Z na unauza maguo, unauza nguo gani za Gen Z? Sleeveless, isn't it? Na trouser zimeraruka zaidi, sio sana, yani matrouser zimeraruka zaidi. You know, the more they are torn, the more they are marketable. Hello? Ambia mwenzako, understand the market. Si kukimbia huko Gikomba sasa unaanza kuleta leta ile mitrouser imesimama. Hapana, Gen Z hawatanunua. Number 2, Gen Z hawanunuagi asubuhi. Wananunua usiku, masaa ya jioni na kuendelea saa 4. Are we there? So understand the customer's taste, understand the customer's preference, and understand the kind of customer you are dealing with. Sawa sawa? Tafikisha hapo ndio nikuje siku ingine. Sawa sawa? Another business you should invest in is safety and security. Safety? Safety and what? Si umesikia mashule ilikuwa inachomeka. What is now in the schools? They are looking for safety and security equipment. Eh? CCTV, magui, dogs. Unajua kuna Mwangi wa Iria, Mwangi wa Equity. Kama kuna Mwangi hapa, kuwa Mwangi wa magui. Kwenda Mwangi gogo. Mwangi wa magui. Are we there? Magui. Dog business inakula sasa. Kuna umbwa inatoka between 100,000 and 150,000. Gui tu. Kachiwawa kaka kadogo watu wananunua kako na vitu hivi. Unafikiri ka pesa ngapi? That is an area of investment. Ambia mwenzako ubwa. Na ukiona kuna Wachina wengi unaweka maubwa nyingi. Are we there? Sababu hiyo ni chakula ya chai. Discerning the business, security is becoming a very key thing. Umbwa. Otherwise, thank you so much. God bless you. Tutakutana siku ingine. Let's say together, kongosete, ngorosete, mokosete. My head, my heart, my hands. I think it, I believe it, I achieve it. God bless you, God keep you. My number, namba yangu ya simu ni 0722, andika hapo 0722, na ni ya M-Pesa 0722. 0722. Umeandika hiyo? 67 30 79. SK Kamau. Tall, dark and handsome. Kama uko na mkutano ya wamama, ya vijana, ya shule, ya wabiashara, niite tukuje tuwaongeleshe. Ama namna gani? Mungu awasaidie kuwa tajiri sana. Na ukienda nyumbani usome Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy chapter 8 and verse 18. Uende usome, itasema, do not forget your God. He is the one who gives you power to become rich. Ambia mwenzako, you have power. Let's say together, I have power. God-given power to become rich. Inua mkono useme power. Power. God-given power to become rich. God thank you.
Asante, asante, asante sana. Tumefurahia, si ndio? Kila saa mtu akikuja hapa akiongea, we are happy, we take home something, si ndio? We came to take home something, to go home with something, so that ukienda nyumbani nakumbuka kulisemwa hivi, ukasemwa hivyo, kulikuwa daktari hapa, kulikuwa vitabu. Haya, na watu wa kununua vitabu wakumbuke kununua vitabu, by the way. Siko hapo nje.
Na watu wa kununua madawa pia dawa ziko hapo nje. Mi ni consumer number 1. Okay, so as we close, I would like to invite James Mureithi, the representative DCO Kamkunji, to come and say two words to greet us because he has to verify. I know we are hungry. Immediately after akiongea, somebody is going to pray for us, and that somebody who is going to pray for us, Madam Elizabeth.
I don't have much to say, except that najua mtakuwa mnahamisha ofisi, which is also part of the regulations za SASRA ku comply. They also have office requirements. So it is part of a resolution we need to pass so that if a member asiende mahali ofisi ilikuwa, akute UNISA imehama aseme wameoshwa, si ndio? So it is something you need kupitisha hapa so that ikue the decision has come from here, not from the office, that wamedecide kuhamisha ofisi. It is something that nyinyi wenyewe mnafaa mkuwa mmeapprove kwa sababu society ni yenyu. Are we together? So I just need a proposer and a seconder. Proposer? Yes. Your name? Richard Mbuthia. Seconder? Seconder. Your name? Christopher Wamai. Christopher Wamai. So tumekubali ofisi inaweza hamishwa iende town, si ndio? Okay. Asante sana chairman for inviting me. Najua the problem with adult learners ni tuko na mambo mingi kwa kichwa, si ndio? So if chairman next time anaweza katanisha hii mkutano mara mbili, in 2 days at least tunafanya moja siku ingine, ingine siku ingine, so that tusifunzwe kila kitu mara moja tusahau, si ndio? Namwambia tumesave sana, at least next time hata tutoe nje ya Nairobi tunaenda tuna relax, si ndio? Si ni kweli? Yes, asante.
Mr. Maina, maybe before James, you go back, maybe before, if you see there is an area whereby we co-opted two supervisory members, and it's equally very good that maybe unajua wakikataa, we are going to go back to the drawing board.
Okay, so the committee needs you to confirm Veronica Wairimu Gichuhi, kanaweza simama, and Alice Wangare Mbugua. Okay, so mnawajua? Ni njaa ama ni kuchoka ama ni nini? Ni njaa. Mnawajua? Mnawajua? So I hope the committee mlifanya vetting, mka make sure mmetupatia watu, si ni sawa? So proposer for Veronica Wairimu Gichuhi. Proposer, your name? Tunaweza pata mic. Justus Matu. Okay. Okay. Seconder for Veronica. Catherine Kinoti.
Catherine Kirote.
Kiroti, okay. Alice, proposer for Alice Wangare. Alice anaweza simama mumuone. Proposer for Alice.
Mary Nyambura, 16U 142.
Okay. Seconder?
Monica Mwangi, 16U 353.
Monica Mwangi. Okay, thank you, Chairman.
Okay, ni kumalizia, tunamalizia. Kila mtu ako na form kwa meza yake. Huyu ni mwanafunzi mzuri sana, he has already filled his form. Thank you very much. Kila mtu ako na hii form. Kila mtu ako na hii form. Okay, kuna watu hawana form pale nyuma. Kama huna form, inua mkono tafadhali, uletewe form. At the back you have noted. Belinda, the forms need to be circulated wenye wameinua mikono. Alafu kalamu, mtujazie form so that mtuambie how we have done today.
What you want us to improve on? What you want us to improve on? Nini mtaka kuona next time? Nini hamtaki kuona next time? Tuambie juu ya venue. And then we are going to be able to move forward. So kindly fill the form na warembo watakuja kuchukua hiyo form. So unaweza kuijaza na uiwache juu ya meza like the gentleman here has done. Like Mr. Richard Mbuthia has done. I thought I should call him by name. So mjaze forms na mwache kwa meza, zitachukuliwa. Na sasa I think tunataka kuombea chakula. Tuambie Mungu asante for the time we have had together, and even to have Madam Elizabeth pray for the food, bless the food, and even bless those who are here as they go where they may go. Journey mercies, we pray upon them. So Madam, kindly come and pray for us. Sorry, kaa hapa, just karibu. Kuna certificates zinafaa kupeanwa. Bwana Chair, kindly take the podium and then you are going to invite. She's going to come immediately. Thank you.
Let's appreciate our MC for the day. Amefanya kazi nzuri. MC, nimekununulia kitambo. Usisahau hiyo. Si ndio? Good. Two to three things. Number one, who among you anataka hoodie kama hii? Oh. Haya, keni simu. Zakayo alisema hakuna kitu ya bure. Ni kweli ama si ukweli? Sasa these hoods, they are very expensive. This hood is costing 2,800. Na kama ina cost 2,800, that's a lot of money. Nimeongea na the marketing team. Mtu mwenye anataka can get it at 2,000. The SACCO will pay 800. I repeat, mtu mwenye anataka hood kama hii can get it at 2,000, the SACCO will pay 800. If you go to, oh, si munipigie makofi hiyo. My ladies who are there, they are going to take the details. The details zile atachukua pale, size yako ni gani, then after that they are going to be prepared. Kama hauna pesa, kama hauna nini? Hauna pesa. We have discussed with the manager what you are going to do. The SACCO will pay the 800. Interest on your deposits, the 2,000 will be recovered by then. Why is the SACCO giving out the eight, paying the 800? You are going to be our ambassador. Wakati umevaa hiyo nini, si unanifanyia marketing? Ama unifanyii marketing? Si ni sawa sawa? So Madam Ann, you are going to do what? To take the details for that. Number two, I have talked to my treasurer na akasema hawa watu wanastahili kurudishiwa fare. So what will be the protocol? Tukitoka hapa tukienda kukula chakula pale, you sign there, you sign off, you be given some small token for the fare. Saa ile tunatoka. For the new people who have come here, wale watu wamefanya nini? Wameingia wageni. Wale wamekuja training leo na wanataka kuingia SACCO. Can you stand? Simameni. Wale watu wanataka kuingia SACCO leo. Ann, you told me they were 18. Oh, daktari, you also what? Hata unataka kuingia? Haya. So what will happen if you record today, you register today with them, you will go to enjoy 500 shillings as a transport ya refund ya nyumbani. Sio ni vizuri?
Yote ni vizuri, and you are in the right place. The third thing, we have some members who served in this SACCO, and we thought it would be ideal if we appreciate them with giving them a certificate and a small check, a small token of appreciation, because some of them, they stayed for few years without getting something as a honoraria wakati tulikuwa tunalea hii SACCO. Mr. Wamai, utakubaliana na mimi? Si ndio? So this time, and before I get there, maybe I ask, is there anybody who is having a question? Kuna mtu ako na swali? It seems there's no question. Now, Madam Pori, umekaa, you are the vice chair, you are the commissioner. This podium, wakati huu nataka nikupatie, you come and help me in issuing of the certificate to the retired board members. Maina?
Thank you, Chairman. I don't want to be the one between lunch and everyone. So how many members wanaitangwa emeritus wenye wako hapa? I know I can see Mr. Martin Kibati, who was our vice chair for so long. Do we have anyone else who managed to come? Then I think in that, who? Oh, Mr. John Maina Mwangi, Mrs. A treasurer we loved with all our hearts. May he rest in peace. Come here kindly, the two of you. Anyone else? Okay, kujeni hapa tumalize hii maneno faster, faster. Martin. Thank you, Mr. Martin, for your service to UNISA SACCO. We know you are still a member. We appreciate you and we welcome you back again in the board.
Let's appreciate.
Mrs. Maina.
Regina.
Regina. Thank you very much for your service. Regina, thank you very much for even staying behind with the SACCO. We know we have walked this journey with you. Thank you so much. God bless you, and you're always welcome again to come and serve in the board. I think now Elizabeth can come and pray for us.
Final comments? Then, no, it is you.
Oh, no, no. Thank you very much for attending our AGM as the Chair Education Committee. I'm very happy. I think we had a very productive day, very engaging facilitators. I'm sure we'll have them one more time or another time, many, many, many more times, as many as we can. Asanteni sana Maina. Let me just say, I just came back from the US and everybody, Maina simama. Najua saa zingine jina UNISA inainterchangewa na Maina. Ukisema Maina na UNISA ni kaa kitu moja. Maina, I want to let you know that the people back there appreciate your work. They are happy with what we are doing. And Chairman and your board, you are fully appreciated and fully supported. That is one big number of people who normally save a lot, and they've also started taking loans, and we appreciate them. We know we had hitches earlier on with network when we were streaming online. We want to apologize, but I know like somebody like Madam Irene all the way in Boston, she stayed up and she's still, even as we speak, she's online right now. And we have others who are still online, who are still even here in Kenya.
Daktari, asanti kwa masomo. Thank you the team, Team UNISA, the staff, the members. Asanteni sana. Chairman, I hope kwa chakula kuna nyama because tumekaa sana. The staff, yes. Soda hatutakuwa tutakunywa tamarind. I've seen we have tamarind juice out there. It's going for 100 shillings. Ukiongelesha chair vizuri, anaweza toka kitu. Elizabeth, kuja hapa.
So thank you very much, Chair, Education. I'm making three announcements. Number one is that there is an upcoming event for the SACCO on 6th of 10, 2024 at Kasarani. So Madam Veronica, so wale wenye wataweza kusubscribe, kindly let us subscribe so that we can make UNISA name grow bigger. The second one is that umeambiwa mbebe chupa. So don't leave your bottle. There is a juice that you are supposed to take from the daktari, courtesy of daktari. So that one is the second announcement. The final announcement is that chairman, kuna watu wamenunulia vitabu. Usiende nyumbani kama hauna hiyo kitabu. And we are very much happy. God bless you.
Tusimameni tushukuru. Baba, nimekuja mbele zako, nimesema ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja na sisi katika safari zetu tukiajia kikao hiki. Tumeshukuru umekuwa pamoja na sisi, tumekuwa na mkutano wa amani, hata wakati huu tunatoka nje, tunakuomba uwe pamoja na sisi. Tunaomba ushirikiano katika hii SACCO, UNISA SACCO, uwe pamoja na sisi, utubariki katika hata biashara zetu ili tuweze kuenendea mambo yetu yote ambayo tunafanya. Kwa sababu wakati huu tunaomba uwe pamoja na sisi hata tukitoka nje, tukirejea manyumbani, utuongoze katika safari. Kwa haya machache tumeomba na kuamini katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen.